Mambo vipi mwana SnS? Karibu tena katika mwendelezo mwingine wa kipindi chetu pendwa cha Afya Chat, kipindi ambacho kinaongelea mambo mbalimbali yanayohusiana na afya kwa ujumla katika mlengo mzima wa kuboresha afya za watu na kuhakikisha kwamba unakuwa ni mwenye afya njema na unafurahia maisha yako. Kama kawaida, host wa kipindi chako ni mimi Dr. Hashimu Msami, nitakuwa na mwenzangu,
Dr. Frank Mdiga.
lakini leo hii tuko na mgeni.
Kabisa.
Ya, karibu sana.
Hello, asante sana, nashukuru.
Ya, mgeni wetu anajulikana kwa jina la maarufu kama Lili, lakini atajitambulisha zaidi na tutapata kumjua zaidi. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana, nashukuru. Kwa majina naitwa Lillian Lema, ni digital content creator, mtengeneza maudhui kwenye mitandao ya kijamii ambaye nimebase sana kwenye masuala ya afya ya uzazi.
Ndio.
Yes, nashukuru sana kuwepo hapa siku ya leo.
Ya, karibu.
Ya, sasa hivi huwezi ukazungumza mambo ya afya uzazi kwa Tanzania bila kumzungumzia Lili.
Bila kumzungumzia yeye.
Mtu ambaye anatoa elimu kubwa sasa hivi huwezi ukazungumza kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa hivi ana kijiji chake na ulimwengu wake kabisa sasa hivi.
Ya.
Nashukuru sana, nafurahi kusikia hivyo.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Ya, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Kipindi chetu tunaongelea zaidi mambo ya afya na afya kwa ujumla na namna ya kuweza kuboresha afya kwa vijana, watu wazima, watoto, kwa pamoja wote tunawakaribisha katika kipindi chetu.
Ndio.
Karibu sana na tunafurahi na tunaamini mtazamaji ataenjoy sana kuwa na wewe.
Yes, asante sana, yani mtaenjoy sana, msiondoke, kaa hapo hapo.
Moja kwa moja watajifunza mengi.
Tutajifunza mengi siku ya leo.
Ya, moja kwa moja topiki yetu ambayo tumekukaribisha tuweze kuiongelea leo, tunaongelea kwenye expert yako, sehemu ambapo ndipo ambapo pamekufanya tukakufahamu kama Lillian Lema, sehemu ya afya ya uzazi, ya, ambayo inaonyesha ni sehemu ambayo umekuwa una ubobezi nayo ama umeifanya kwa kiasi kikubwa na tunaona faida, kwa sababu si watu wengi ambao wanaongelea hivyo vitu kwenye mitandao na mtu aweze kutoka live aweze kuongelea.
Ndio. Ndio.
Ya, karibu sana. Sasa swala la kwanza kabisa, ilikuwaje mpaka ukaweza kuingia kwenye
Asante. Okay. Mimi kwanza historia yangu ya kuingia huku nilipo sasa hivi ilianzia zamani. Nilipomalizaga tu chuo 2017 nilianza kutengeneza content kwenye YouTube ambazo zilikuwa zinahusiana sana kuhusiana na mahusiano, namna gani ya kuboresha mahusiano yako, namna gani mpenzi wako akupende, sio tu mwanamke hata mwanaume, namna gani upendwe,
mwanaume? Ya,
Naam.
ambao wana mahusiano ya mbali, zile ambazo zinaitwa long distance relationship, namna gani mnaweza mka maintain.
long distance.
So nilianzaga huko.
Ndio.
Nikaenda mpaka 2020, nikaamua kuacha kazi. Nilipoacha kazi nikaingia mtaani. Sasa kuingia mtaani kwenye kujitafuta. Kwenye kujitafuta pale.
Unasema mtaani mwalimu.
Mtaani.
Mtaani mwalimu kwa kweli.
Ya.
Ukiwa kule ndo unajua.
Utafanya kila kitu na utajikuta unafanya vingine ambavyo hujui kama ulikuwa unaweza kuvifanya.
Yaani unaweza kujikuta una talent nyingi ambazo ulikuwa uzifahamu.
Uvifahamu, ya, ni kweli.
Sasa nilipokuwa mtaani kwenye kujitafuta nikawa napitia pitia mitandao ya kijamii kupitia Google, kuna huku naangalia kama kuna Mtanzania yoyote ambaye anatoa elimu kuhusiana na afya ya uzazi. Wakati kwenye nchi za wenzetu ambazo zimeendelea kidogo au hata Kenya tu hapo, wapo watu wanaotoa hizi elimu. Nikiangalia kwa Tanzania kukawa hamna. Au mtu ambaye anaongelea unakuta anaongelea lugha fulani hivi iko ngumu na tata sana kwa vijana.
Ficha ficha.
Ya, naficha.
Unaficha, unapita huku, unapita huku. Nikasema hivi mimi nishaanza kuongelea kuhusu mahusiano.
Ndio.
Kwenye mahusiano kuna vitu watu huwa wanafanyaga.
Wanafanya.
Kweli kabisa. Yeah.
Na hivyo vitu hapa kwetu haviongelewi na kuna watu huwa wanavifanya wanakosea.
Ndio. Wanakosea.
Kweli kabisa.
Yaani kila kitu ambacho kinafanyika hapa duniani kinakuwaga na namna ya kufanywa kiusahihi.
Ndio. Kweli.
Unaona? Nikasema hapa sasa ndo sehemu ya mimi kuingia. Nikaanza kutengeneza content za afya ya uzazi. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuingia huko na historia fupi ya mimi kuingia huko.
Ya, kabisa. Kwa hiyo sisi tumeanza kukuona miaka ya kumbe huku harakati tumeshaanza siku nyingi sana hizo harakati.
Ya. Yana watu wengi sisi tumeanza kukufuatilia nadhani kama mwaka juzi, kama sio mwaka jana.
Harakati zimeanza siku nyingi. Okay.
Ya.
Mwaka jana hivi. Kumbe harakati zimeanza siku nyingi sana na
Kumbe umeanza siku nyingi. Ya.
Siku nyingi sana. Maana mimi nasemaga tu jamani, kama mtu unafanya kitu, endelea kukifanya, usiache.
Ya.
Hata kama mwanzoni hivi unaweza ukaona havina matunda au matunda ambayo unahitaji hayapo, wewe endelea tu kufanya.
Haya hapo ndio.
Ili mradi wewe unaamini kwamba hiki kitu ni sahihi na hii ndo ndoto yangu, this is my passion and vision, continue with it, usiache.
Endelea kufanya. Ni sahihi. Ya. Ya.
Okay.
Ni kweli.
Sasa siku ya leo kwa nataka tuzungumzie topic ya matatizo ambayo yanawakuta wanawake, kwa nini wanawake wengi hawafiki vileleni au kwa nini wanawake wengi hawafiki orgasm.
Na tulikuwa tumejaribu kuangalia katika mlengo wa sehemu zote mbili. Unajua sasa hivi inaonekana kama mzigo mkubwa sana umeangukia kwa wanaume, ndio changamoto kubwa namba moja ya wao, kwa nini wanawake wengi hawafiki kileleni ni wanaume.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tunataka tuangalie je, kwa wanawake wenyewe kabla hatujamweka mwanaume, je, kwa wanawake pia wenyewe wanaweza kuwa na vitu ambavyo vinawasababisha labda wanakuwa hawafiki orgasm au hawafiki kileleni. Lakini pia tutawajumuisha pia na wanaume katika hayo mazungumzo. Kutokana na uchunguzi ambao umefanyika unaonyesha kwamba zaidi ya 40% huo umefanyika Ulaya, sijui kwa huku Afrika inakuwaje.
Yeah.
Kwa Ulaya zaidi ya 40% ya wanawake wana changamoto ya kutokufika kileleni.
Kileleni.
Okay, ni asilimia kubwa sana hiyo.
Yeah, ni
Asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwa
Kubwa sana.
asilimia kubwa.
kifupi, kati ya wanawake 10, wanawake 4 kuelekea juu inawezekana hawajawahi kabisa kusikia hichi kitu.
Yeah. Yeah. Wanne wana changamoto. Yeah. Haja.
Unaelewa? Hiyo uchunguzi umefanyika Ulaya. Kwa Afrika kunawezekana ikawa ni zaidi, kwa sababu pia hatufanyi uchunguzi.
Yeah. Tufanye.
Kwa hiyo tukasema
Na pia maisha tunayoishi. Yeah.
tukaamua tuangalie. Lakini siko tunasema kwenye nani yetu kwamba je, wanawake hawafiki kileleni kwa sababu ya upungufu wa nguvu za kiume au mahitaji siku hizi ya wanawake yameongezeka? Unajua
Yeah, lazima tuliangalie kwa
inawezekana
Sababu zikawa
pande zote.
sababu
nyingi.
Yeah.
zikawa nyingi. Kwa hiyo nataka
Yeah, kwa sababu wote kuna mwingiliano. Yeah.
Yeah.
kwa nataka tuangalie upande wa wanaume nguvu za kiume na pia wanawake wenyewe, je, kama wenyewe. Kwa nataka tufanye katika huo mlengo. Lakini kabla ya hapo, wakati hata tujue maana ya kilele au kufika orgasm, na hii tunapokuwa tunazungumzia huko mbeleni tu tunajua ni inakuwa ina maana gani.
Yeah.
Maana kilele ni kufika kwa mwanamke mshindo ule ambapo unakuwa unaambatana na furaha nyingi, pleasure, misuli ina relax, ubongo una relax, kila kitu kina relax, inakuwa inaambatana na raha ambayo inakuwa inadumu kwa sekunde kadhaa tu.
Relax. Na raha. Yeah.
Sasa kama tunazidi sekunde 5. Watu wengine walikuwa wanashumu kama ungekuwa na kama sekunde
Yeah.
Ni muda mrefu, hapana.
30. Watu wangeweza kuwa wanazimia au ingekuwa ina changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa inaambatana mara nyingi na kutoka na vimaji maji kidogo tu hivi ambavyo vinakuwa vina rangi kama ya maziwa.
Kwanza nianzie hapo. Unajua kwenye kufika kileleni kwa mwanamke na mwanaume ni vitu ambavyo sisi wawili tunahitaji kuwepo katika nafasi moja.
Nafasi moja ya kabisa.
Mi nasemaga kufanya mapenzi au kuwa kwenye intimacy ni kama watu wanaocheza mpira uwanjani.
Yeah.
Yaani lazima wote mshirikiane.
Mshirikiano.
Hawezi mmoja akafanya mwingine akafika.
Yeah. Yeah.
Ni ngumu sana.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kwa wanawake, kwa mwanaume ni rahisi sana, anaweza akafika kwa namna moja au nyingine kwa sababu nyie si ni kuingia tunakutoa.
Kabisa.
Ila kwa mwanamke it's need both of us kuwepo katika tendo, na mwanamke pia ana njia kubwa sana ya yeye kujisababisha aweze kufika kileleni, kuanzia vitu anavyokula, kama anafanya mazoezi, kama akili yake iko present kwenye tendo.
Yeah. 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 Yeah.
Mtu aweze akawa yuko kwenye mapenzi, anafanya mapenzi na mtu wake. Hapa tunaongelea watu ambao kwenye serious and committed relationships.
Committed relationships.
Kabisa.
So wale
Yeah. Yeah.
one night stand, ile ufike usifike utajua mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Ni kweli.
So mtu kuweza kufika kileleni mwanamke, hata akili yako kuwepo pale ni cha muhimu sana. Sasa wewe mtu uko kwenye tendo, akili yako inawaza kikoba, inawaza kausha damu, inawaza sijui mkopo gani, ni ngumu sana kwa sababu I believe sex it's a mindset.
Kiko, yeah, kausha damu, mkopo, yeah. Mindset, yeah.
Akili yako iko wapi kwa wakati huo? So ili uweze kufika kileleni kama mwanamke, lazima akili yako iwe pale. Na vitu vingine kama hivyo, kama unafanya mazoezi pia ni mojawapo ya vitu ambavyo vinasaidia sana mtu kufika kileleni.
Yeah.
Na pia hata mwanaume wako ambao unafanya naye penzi, je, anajituma vipi kwako?
Yeah.
Kabisa.
Ehe, kuanzia mwanzo wa tendo unapoanza mpaka unaisha. Ndio maana narudia tena, committed au watu ambao wako married.
Yeah. Marriage, yeah.
Ya, okay, sawa kabisa.
Ambao watu ambao wanatamani kuenjoy tendo, yeah.
Kwa sababu
Hatuongelei wale ambao wakutaka,
Wanafanya tu basi.
na
yeah.
Na siku hizi wanaume wengine wanasema wanakuja mitandao wanasema kwa moja kwa moja kwamba kama kungopo kufika kileleni kwa mwanamke kuna faida, basi ingekuwa inatumika kwa ajili ya kupata mtoto. Ndio maana akina faida, ndio maana kwa mwanaume akifika mtoto, kwa wanawake kama inakupa wanazungumza maneno ya kejeli.
Yeah. Yeah. Na hiyo ndio gap ambayo inaonekana kwa sababu mwanamke anaachwa nyuma,
Nyuma.
Anaacha nyuma.
Yeah.
kwamba tendo yeye hana umuhimu nalo, mwenye umuhimu nalo zaidi ni mwanaume.
Ni mwanaume ambao sio kweli, sio
Akisharidhika basi anaenda.
Zika.
kweli.
Lakini kama tukijua faida za sex, especially mwanamke akishafika orgasm, tunaweza tukaona kwamba hata mwanamke naye anahitaji kufika orgasm.
Yeah. Yeah. Anahitaji, yeah.
Kwanza inaondoa stress, inamfanya mtu alale vizuri, inaondoa depression.
Yeah. Yeah.
So obviously hata mwanamke naye anahitaji, mwanamke naye anahitaji kufika kileleni kwa namna moja au nyingine.
Depression, yeah. Msongo wa mawazo. Yeah.
Either we like it or not, sawa, wanasemaga ingekuwa hamna umuhimu.
Yeah. Yeah.
Lakini bado mnatuonea, mnatuacha nyuma.
Bado, yeah.
Yeah, ni kweli.
Unakuta mwanamke wako nyumbani kila kukicha ana stress,
Kila kukicha.
Yeah.
Yeah.
kakununia kutoka kazini kanuna, kumbe hufanyi kazi unatakiwa
Yeah.
Yeah.
kufanya.
Sasa kwa nataka tuliweke hilo jambo la orgasm kwa kuangalia ile cycle ya mwanamke anapokuwa anafanya mapenzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambao tunafahamu kuna stage ziko nne.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya kwanza kabisa kwa ni desire,
Desire,
Yeah.
matamanio.
matamanio, yeah.
Lazima tutamani kwanza tendo.
Yeah.
Yeah.
Baada hapo inafuata stage ya pili inakuwa ni arousal au excitement. Lazima pale mtu tutafika kwenye mambo ya foreplay.
Yeah.
Nadhani huko ni mtaalamu sana, tunaonaga kwenye video zako uko unafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Ya tatu ndio inafuata orgasm. Kwa orgasm ni
Yeah.
Orgasm yenyewe.
stage ya tatu. Kwa inategemea ya kwanza ya matamanio, excitement, afu inafuata yenyewe.
Yeah. Excitement, yeah.
Afu ya nne ni resolutions ambayo baadaye inafuata kwenye nani.
Resolution, yeah.
Kwa hiyo tungeanza kabisa ya kwanza kwenye desire hapo kwenye matamanio moja kwa moja.
Desire. Yeah.
Kwa sisi
Oh, nahisi nini kimebadilika hapo kwenye matamanio?
Matamanio, unajua siku hizi dunia ambayo tupo sasa hivi bwana, mambo ni mengi. Mtu anakuwa tu na mpenzi wake kwa sababu mpenzi wake anamsaidia kitu fulani. Kwa hiyo anakuwa naye tu ili mradi siku zisogee.
Yeah.
Unaona? So anakuwa hata akiwa naye chumbani hamtamani vile inavyohitajika. Yaani hana hamnaye.
Yeah.
Tofauti na zamani, mtu mpaka anakuja kulala na mtu kute kweli yani kashamtamani, kampenda, yani mpaka
Yeah. Yeah.
Ni
basi.
Amempenda, yeah.
kweli kabisa ya.
Yeah.
Siku hizi mtu kwenda kumpeleka mwenzake chumbani kukutana pamoja ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida, yeah.
Yaani tumekuja kuiona kwamba ni kitu cha kawaida, of which is not a good thing.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo matamanio siku hizi vitu vingi vimebadilika kwa sababu ya watu, sisi wenyewe tunaona ni kitu cha kawaida tu, tunachukulia poa. But sex it's a big thing na tuchukulie poa.
Na nyinyi wanawake, kwa sisi wanaume wakati tunatamani mapenzi mara kwa mara. Wanaume wanaweza kwa siku akatamani mapenzi hata mara 50 akitoka
Yeah.
Nye kawaida yenu.
Yeah.
hiyo nyinyi wanawake na nyinyi kutamani, mnakuwa mnatamani labda kwa frequency gani, labda kwa wiki mnaweza mkatamani mara moja au kwa mwezi mnaweza mkatamani mara
Kawaida.
Yeah.
ngapi, yani iwe katika hiyo nani. Kwa sisi wanaume ni kila siku, wanaume akitembea anakuwa anatamani. Kwa nyinyi wanawake labda kwenye mzunguko wenu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 28 mnakuwa mna siku sana matamani mara ngapi hapo kupiga mahesabu?
Anatamani, yeah.
Kwa siku hapo siwezi kufahamu vizuri, ila nachojua kwamba kipindi ambacho tunakaribia ovulations, hapo ndo ambapo mwanamke anakuwa na matamanio makubwa sana ya kufanya mapenzi. Sisi ndo hivyo tulivyo.
Yeah.
Unakuta akishamaliza tu ile period amekaa kidogo, ile safe days kapita, about ovulation hapa sasa ndo shida inapokuja. Unakuta mtu anakuwa anamtamani mpenzi wake kama yupo, anatamani tu awe naye nini, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa siku ngapi kama siku 4 5 zile za pale za karibu
Yeah, na hapo sasa ndo panakuja umuhimu wa kuweza kujua cycle ya hedhi ya wewe na mwenzi wako
Za pale kwenye ovulation. Cycle yako, yeah.
na mwenzi wako.
aweze kuifahamu, kwa sababu ina play part.
Kweli.
Tunajua mwanamke anaongozwa na hormone kila siku. Ya, na mwanamke ya afahamu.
Exactly. Na kitu ambacho watu wengi hawafahamu.
Ya, mwanamke chemically ni mtu tofauti every day yani. Yaani Lili wa leo tukikupima leo, sawa, alafu na kesho tukakupima ni watu wawili tofauti.
Na kesho. Ni tofauti kabisa.
Ya, na unaweza ukawa na mood and affect tofauti kabisa.
Exactly.
Leo uko sawa, uko outgoing, una furaha, lakini kesho uko down, uko depressed.
Kabisa.
Sawa?
Unalia bila sababu.
Ya, kwa hiyo hapa inakuja sasa, tunakuja kuona umuhimu wa kuweza kujua cycle ya mwenzako, kwa sababu tunajua hichi kipindi ambacho cycle ya mwanamke inagawanywa kwa vipindi viwili, siku 14 za mwanzo na siku 14 za mwisho, kwa mtu mwenye cycle ya siku 28 ambao ndo wanawake wengi wanadondokea hapo.
Yeah.
Ya, kwa maana hiyo sasa hizi siku 10 na siku 10 za mwanzo wengi unakuta yupo kwenye hedhi. Ya.
Yeah.
Na kile kipindi estrogen ndo inakuwa ipo juu, iko high.
Ko hai.
Anapoingia kwenye ovulation au kuanzia siku ya 11 mpaka siku ya 15 hapa inakuwa ni kipindi cha ovulation. Kuna hormones zingine zinaongezeka. Inaongezeka testosterone, sawa, na progesterone, ambao testosterone ndio hormone ya libido, yani
Ya libido
Okay.
hormone ya kutamani kufanya mapenzi.
ya kutamani. Hapo ni homoni ya
Penzi.
Sawa?
kiume hiyo.
Ya, na ndio hormone ya kiume. Na ndio maana sasa hapo unaona mwanaume muda wote yuko outgoing kwa sababu
Wanaume kila siku muda wote wanatamani ya.
Okay, kwenye hiyo nini? Progesterone.
progesterone na testosterone ndo tunayo.
Nyie mnao kila siku.
Tunayo sisi. Ndio inatuletea
Ah, okay.
Ya, kwa kiwango kikubwa ya mwanaume ana testosterone, ndio hormone inayomuongoza, ndio ambayo inafanya mwanaume anakuwa muscular na sauti nzito na nini, yani ndio inayochagiza mabadiliko ya uzazi kwa mwanaume.
libido hiyo. Hadi libido kila kitu.
Yeah.
Kwa maana unakuta wanaume kila siku ana
Okay.
Yeah.
libido ziko juu kwa sababu ya hizi hormones
Kwa hiyo sasa
Hizo hormones.
za.
mwanaume yeye kwa nini anakuwa muda wote anatamani kufanya mapenzi? Kwa sababu every 15 to 20 minutes ubongo wake unafire hiyo testosterone.
Mm.
Ndio unaweza ukashangaa.
Ndio maana mnatamani kila wakati.
Yeah, kwa hiyo ndio maana mwanaume every time anakuwa outgoing.
Okay. Mm. Mm.
Lakini mwanamke sasa kuanzia siku ya 11 mpaka siku ya 15 ndipo kipindi ambacho hii testosterone inakuwepo.
Mpaka 15.
Sawa? Kwa hiyo ndio maana unaona kile kipindi pale mwanamke anatamani kufanya mapenzi, anakuwa outgoing, kwanza anakuwa na furaha na nini.
Mm.
Sawa? Kwa sababu kuna homoni zingine zipo, progesterone pamoja na testosterone, sio tu estrogen peke yake.
Mm.
Na ndio kipindi, na ndio inasemekana kwamba ilifanyika uchunguzi ikaonekana kwamba hichi kipindi cha siku ya 11 mpaka ya 15 ndicho kipindi ambacho mwanamke pia anakuwa na mental clarity, ana uwezo wa kufikiria kwa kiasi kikubwa, kwa sababu homoni ziko juu.
Mm. 15. Hey.
Kwa hiyo anakuwa yani yupo excited muda wote. Kwa hiyo mpaka kuna utani ambao tukasema kwamba ukitaka wanawake wafanye mabadiliko
Wow.
Mabadiliko.
Eh.
sehemu, chukua wanawake ambao wana ovulate.
Wako na ovulate, wow.
Au kama unataka mtatue matatizo na mpenzi wako, ni
Yeah.
Eh.
kipindi sahihi cha kwenda kuongea naye hicho.
Na pia hicho na nashukuru umekumbusha na hicho pia ndo kipindi ambacho mwanamke anakuwa ni rahisi zaidi kujadili matatizo.
Kwa sababu anaweza akakunania aka
Yaani zile conversation ambazo unaona ni ngumu kuongea wewe na mpenzi wako, ndio
Mm. Huo ndo muda
muda
muda sahihi wa
sahihi.
sahihi huo.
kuweza kufanyaje kuongea. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa kujua tu cycle ya hedhi ya mwenzi wako na benefit ambazo zinazokuja.
Cycle ya mpenzi wako, yes.
Kwa hiyo tukimaliza hichi siku 15, homoni zinaanza kucrash.
Mm.
Sawa, eh?
Okay. Mm.
Tunaingia kile kipindi ambacho tunakiita premenstrual period. Kwa sababu hapa mwili sasa siku ya 15 tunategemea ovulation iwe imeshatokea, yai limerutubishwa, tunatengeneza mtoto.
Mm. Mm.
Sasa ile process haijatokea.
Yeah.
Kwa hiyo homoni ambazo zilikuwa zinalisaidia ili yai liweze kujishikisha, liweze kutoka likiwa na afya bora, liweze kurutubishwa ili tupate mtoto, zinaanza kucrash.
Mm. Mm.
Sawa?
Okay.
Baada ya siku 15 zile homoni zinapoanza kucrash, ndio pale sasa matatizo yanapoanza sasa.
Kulia.
Sawa?
Unaweza kuta depression bila sababu.
Yeah, ndio unakuta mwingine anakuwa depressed, ambayo ile tunaita premenstrual syndrome. Ndio kile kipindi ambacho kwanza mwanamke unakuwa una craving sana chocolate, unatamani vitu vya sukari sana, unakuwa unatamani,
Mm.
Moods hizo.
Mm.
unakuwa na mood swings, mwingine anaweza akawa analia na nini.
Na mood swings za hapa na pale. Mm.
Kwa hiyo pia hii ina play part kwenye afya ya uzazi, kwa sababu ujue ni kipindi gani ambacho unataka kukutana na mwenzi wako na ni kipindi gani ataweza kuenjoy tendo zaidi.
Mm.
Lakini pia inakusaidia wewe kuwa supportive.
Ni kweli. Kwa hiyo tunahitaji hizi elimu zaidi.
Yeah.
Unajua kuna watu wengi hawafahamu namna gani hata kuhesabu siku zao.
Ya kuhesabu siku
Wanawake wengi
Yeah, kabisa.
za
hawazifahamu.
Yeah, wanasema zaidi ya 40% ya wanawake
Mm.
yeah.
hawajui nani, hawajui cycle zao.
Cycle zao.
Lakini sasa hivi imekuwa imerahisishwa kwa sababu tuna application pia kwenye simu ambazo unaweza ni rahisi tu, unaweka siku ya kwanza ya hedhi unaweka, inakupa kila kitu ya calculation zote, na hata kama kuna applications zingine, hata kama kuna abnormality inaweza ikakwambia hedhi hii imechelewa, hii imewahi, ama sasa hivi.
Yes. Mm. Calculation zote zinakuja hapo. Mm. Yeah.
Na kuna nyingine ambayo una uwezo kabisa wa kuweza kujua mpaka dalili unazozipata. Unaweka bana, kipindi hichi naumwa kichwa, unatiki.
Mm.
Najisikia na low mood, unatiki.
Yeah,
Najisikia natamani kulia na nini.
Yeah.
Kwa hiyo inakusaidia pia hata ukienda kwa daktari
kweli.
Unakuwa unafahamu.
unaambia kuna miezi ambayo nilikuwa hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba umuhimu gani hata kuweza kujua tu cycle yako wewe mwenyewe au mwenzi wako kuweza kuifahamu, kwa sababu pia ina play part kwenye supportive care.
I see.
Unaweza ukamsupport, unajua kabisa mwenzangu hichi kipindi anachopitia hanichukii kwa sababu ya ananichukia, ila ni mwili wake ndio una
Mm. Kipindi hichi uko hivi.
Sababu una
react hivyo.
Na kuna namna ambayo mtu anaweza akacontrol namna gani anaweza aka-act kwa sababu ya hizo hormones. Labda baada ya ovulation ile ndo kipindi cha anapata hasira, stress na nini, anaweza akajicontrol kwa namna gani according kwa nyie madaktari?
Kucontrol kile kipindi inakuwa ni ngumu, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikapunguza severity ya zile dalili.
Mm.
Kwa mfano kama cha kwanza ulishakiongelea mazoezi.
Okay.
Mazoezi yana part kubwa sana na yana umuhimu sana.
Mazoezi, yes. Mm.
Sawa, especially Kegel exercises na
Sasa na
Mm.
mazoezi haya ya kukimbia.
yoga.
Mazoezi sio lazima uende gym, si uende wapi, kutembea.
Mm.
Sawa, ndio maana saa nyingine hata wanawake wanaopata cramps zile kabla ya period au kipindi cha period, anapotembea anapata nafuu.
Mm.
Kwa hiyo mazoezi yanafanya zile misuli inalainika. Maana misuli inakuwa inakaza kipindi cha hedhi, ndio maana unapata maumivu ya tumbo.
Okay.
Kwa hiyo unapotembea misuli ile ina relax.
Mm.
Kwa hiyo inapo relax maumivu yanapungua. Kwa hiyo pia na unapotembea unabadilisha mazingira, ubongo wako pia unautoa kwenye yale mazingira ambayo umeyazoea, kwa sababu kipindi hichi mwanamke anachukua kwenye premenstrual period anakuwa ni kipindi ambacho hapendi kutoka nje, anakaa tu ndani.
Okay.
Kwa hiyo ubongo wake anakuwa umeufunga kwenye yale mazingira. Kwa hiyo unakuta mwingine mtu sasa hivi ana miaka 30 labda ameanza kupitia hiyo hali tangu akiwa na miaka, tangu
Yeah.
Tisa.
amepata hedhi imeanza.
Hedhi ya kwanza labda miaka 15.
Kwa hiyo ameshazoea kwamba kila ikifika hichi kipindi nakaa ndani. Kwa hiyo tu hata ile kutoka nje kutembea inaweza ikambadilisha kisaikolojia, akatoka kabisa kwenye yale mawazo.
Alafu na ubaya mtu anapokuwa anapata hizi dalili huwa hawezi kuzicontrol. Mimi anaweza akajua kwamba ninachokifanya hichi sio sahihi, lakini siwezi nikajicontrol.
Yeah, ndio. Siwezi.
Kwa anakopa ana act, anajua haja.
Kwa sababu hajui kama ana, yeah.
Haya anajua kusema mimi hapa labda namnunia mpenzi wangu au namkasirikia au nafanya nini, najua hajanikosea, lakini siwezi nikazuia hiyo hali ambayo iko ndani mwake.
Namkwaza
Kuna wengi nakopa inawapa ugumu sana. Na kwa bahati mbaya wanaume pia uelewa ni mdogo, kwa
Ni mdogo
mdogo,
anaishia
sana, yeah.
yeah, kumgoma na deka ya
kumgombanisha tu kwamba bwana wewe unaona deka, wewe unanuna sana, wewe unaye unakuwa una vitu hivyo wakaza wakaza.
Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja akiwa kwenye premenstrual hivyo, ni ananuna namnunia kila mtu.
kila mtu, yeah.
Unajua kila mtu, haongei na mtu yoyote. Yaani mpaka nikawa najiulizaga shida ni nini kabla sijapata elimu kuhusiana na haya mambo, nilikuwa siyafahamu.
Yeah.
Sasa nikawa nashangaa tuna kipindi tu unakuta kanuna, yani haongei na mtu yoyote.
Yeah.
Siku nzima, hata siku mbili au tatu haongei na mtu.
Na ndio maana hata sehemu zingine huwa wanatoa ile menstruation leave sehemu za kazi, ya kwamba kipindi kile cha mwisho wa mwezi mwanamke atapewa siku 3 siku 4 za kupumzika, kwa sababu anajua kabisa na hizi dalili huwa zinafika peak siku 2 kabla ya hedhi.
Ah, okay. Za kupumzika kwa sababu wanajua namna gani hormones zinaweza kumuaffect.
Hapo ndio siku hizi Ulaya walikuwa wanajaribu kuzungumza, wanasema siku ya kwanza na ya pili ya menses waga wanawake wanaomba wabaki wenyewe peke yake.
Yeah.
Na mpenzi wake anamwambia kwamba naomba hizi siku mbili ni kama nikae mwenyewe, kwa sababu unaweza ukazua ugomvi ambao yeye mwenyewe hajaukusudia kusababisha
Wabaki wenyewe. Yeah. Yeah. Kae mwenyewe. Yeah. Na hiyo inatokana na kwamba wao wameshapata hizi session nyingi, wameshaelewa kwamba hichi kipindi ninachopitia hivi ni kwa sababu ya kitu fulani na kitu fulani.
hizi session
Kwa kweli. Kwa hiyo hizi elimu zisitolewe tu kwa wanawake, hata kwa wanaume pia zina umuhimu.
ya hata kwa wanaume zina.
Zitasaidia sana kwa kweli kuondoa maugomvi ugomvi hapa na pale. Unashangaa mpenzi wako kila mwezi lazima mgombane. Kumbe ni hormones zinamsumbua.
Yeah.
Ya ni homo. Sasa tukirudi kwenye topic yetu, hivi mnahisi wanawake mnatamanishwa vilivyo kufanya mapenzi na wanaume, au wanaume sasa hivi tunakwama kwenye kuwatamanisha nyie kutamani mapenzi mara kwa mara?
Shida iko wapi?
Shida iko wapi?
Mi nahisi jamani nitegemeana na mtu. Kuna watu wengine ukimwona tu mpenzi wako hivi unatamani kukutana naye kimwili. Lakini kuna wengine mpaka mpenzi afanye hiki, kamletea zawadi hii, kamnunulia kile, vitu kama hivyo. Lakini kiukubwa inategemea mahusiano yenu yapoje, wewe na huyo mtu wako. Mko kwenye mahusiano ya namna gani? Ila vijana wa siku hizi kwa kweli kuna umri, I think, kuna sentence wanapenda kuitumia, nasema kuna umri ambao vijana wanajitafuta, hawanaga muda. Hawanaga muda.
Yeah.
Yaani mimi sijali nikutamanisha nisikutamanisha, kama nataka kulala na wewe nitalala na wewe.
Yeah.
Lakini kuna umri mwingine ambao mtu anakujali, anataka kujua mpenzi wake, hapa kweli atakuwa anatamani kufanya mapenzi na mimi, nifanye nini anitamani, nifanye nini ani desire, vitu kama hivyo. Lakini kuna umri mwingine, mimi niko busy bwana, sina huo muda, unitamani usinitamani.
Kwa sababu inaonekana kwamba siku hizi kuna vitu kama kumtumia SMS labda nimekumisi, kabla utoka kazini akafanya kazi imefika saa sita sita, unajua saa 9 nitarudi nyumbani, aanze kumtiza hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda nimekumisi mke wangu, vipi? Yaani hivi zile vichochezi vile. Ni wanaume wa siku hizi wanavifanya kama zamani, vizawadi zawadi, kumchochea chochea, kumwandaa kwanza kisaikolojia kwamba hata kama akirudi nyumbani akitaka jambo mwanamke tayari ameshajiandaa.
Yeah. Kumwandaa kisaikolojia.
Inakuwa tayari amejiandaa.
Na sisi wanaume siku hizi tunafanya au tunakwama.
Kwa asilimia ambayo mimi watu ambao nawafahamu na wasichana ambao na deal nao ni wachache sana wana hayo mambo. Yaani wanaonaga kwamba utasikia mambo ya kizamani hayo, naweza kumtumia message za nini mimi haya?
Kizamani. Yeah.
Mambo ya kizamani, lakini hawajui haya mambo bado tunahitaji.
Yeah. Bado anahitajika.
Mpenzi wako ukikutumia message, yani like baby I miss you, I love you, yani kuna raha yake, kuna ile unasikia mtoto wa kike.
Yeah. Kuna raha. Yeah. Ya, kwa sababu desire, matamanio yanachagizwa na milango ya fahamu.
Hey.
Yes.
Ya kugusa, kusikia, kuona,
Kuona,
Ona.
kunusa. Mwingine akisikia tu harufu ya mpenzi wake ya perfume anaanza kuwa yeah.
Anaanza kumtamani.
Kwa hata kutumiana message tunabidi tuongeze speed jamani.
Yeah, sasa hivi vijana
Mtumie message, tuma ka video, kuna video fulani hivi za kushtua shtua, mtumie.
vya kushtua shtua video vya SMS hivyo vya au kuna nini kuelezea situation ambayo nyuma ziliwafurahisha zile, kuje kumwandaa, kwa sababu mwanamke kisha muandaa kisaikolojia, kila kitu kinaanzia kwenye kichwa kwa mwanamke.
Inafurahisha, ya. Ya. Kila kitu kinaanzia kwenye ubongo.
Kwa hiyo vijana sasa hivi inabidi tena wanaume tuanze kuvuta tena nani socks kuhusiana na hivyo vitu pia tukatusaidia tena kwenye nani.
Yeah, it's all about our mindset. Kwa kweli watakwambia mimi niache kutafuta hela nianze kufikiria message ya kumtumia mpenzi wangu. Unaona ndo vijana wetu.
Yeah, kidogo.
Ya, kutoka hapo kwa sababu unaongelea swala la kutumiana message na kuwa present, unahisi labda maisha, changamoto za maisha zina mahusiano yoyote na mvurugiko ambao tunauzungumza?
Kwa sababu unajua kuna bado unarudi pale pale kwenye umri. Kuna umri ambao uko kwenye kujitafuta mtu, yani anachofikiria yeye ni kupata hela, atumie na mtu wake anayempenda au watu wake wanaowapenda.
Ya, unawapenda, ya.
Kwa akili yake yote inakuwa tu iko tayari, mindset yake ni kutafuta hela, kutafuta hela. Yaani hawazi kama mahusiano au mapenzi yana umuhimu wowote. Lakini tukumbuke kwamba mahusiano na mapenzi yana umuhimu.
Na ndio maana kuna msemo anasema kwamba mapenzi hayatakupa, wanasemaje? Kwamba tafuta hela, mapenzi yapo.
Lakini pia tuna watu wanajiua, watu wenye hela
Lakini kama usipompumzisha mpenzi wako atakuacha.
Ya.
wanajiua pia wakiwa wanasumbua tena na mapenzi pia. Kwa hiyo vitu vyote
Ya.
Vina umuhimu wake na nafasi yake.
vinakuwa vina nini.
Imradi tu ujue nafasi gani unatakiwa usimame kwenye mapenzi, muda gani unatakiwa usimame kwenye kutafuta hela. Hivi vitu vyote vipo, kazi zipo na mahusiano yapo.
Vipo, ya.
Na vyote vina umuhimu kwenye maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana wanasemaga vijana wengi tunasumbuliwa katika vitu viwili. Kama sio kutafuta hela, ni mahusiano.
Ndio, mahusiano, ya ni kweli.
Na mahusiano yana play big part sana tofauti na sisi tunavyochukulia.
Hivi unahisi sasa hivi wanawake wengi kuingia kwenye majukumu ambayo zamani walikuwa wafanye, labda kwa mfano sasa hivi wanawake watafute kodi, wanawake wacheze vikoba, mwanamke atafute hela yake ya kula, Unahisi kwamba
Ya. Ya. Atafute. Wanasema wakiwezeshwa wanaweza.
vinawapunguzia wanawake wengi matamanio yale, kwa sababu akili yao inakuwa na vitu vingi sana, kwa hata kumtamani mpenzi wake, hata mpenzi wake anapojaribu kumtumia kitu fulani, kutamani yale mapenzi yanapungua kutokana na majukumu. Zamani mama zetu sio kwa wanakaa nyumbani tu, baba ndo anatoka nje anapambana anarudi nyumbani.
Ya, baba ndo anaenda anapambana, analeta nani. Ya.
Siku hizi mwanamke vikoba nini, kwa akili yake inakuwa na mambo mengi. Unaweza kuwa na mchango kwa wanawake wengi siku hizi pia wanakuwa wanashindwa kupata desire, kwa watashindwa kupata rozo, watakosa pia orgasm kutokana na mambo mengi kichwani mwao siku hizi waliona.
Mimi naamini katika kufanya kila kitu kwa kiasi. Yaani kila kitu kwa kiasi. Sawa tunatafuta hela, lakini still kuna vitu vingine ni vya muhimu. Lazima viendelee kufanyika.
Ya.
Unless utakuwa na matatizo.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo ukijua kiasi cha kufanya vitu vyako, unatafuta hela, pambana kila kitu, lakini kuna muda unahitaji kupumzisha akili yako.
Pumzisha akili, ya.
Kupumzisha kwake ni pale unaporudi nyumbani, uko na mpenzi wako, upo na mmeo, uko na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Tuliza akili uwe pale. Ni kitu ambacho hakiwezi kuchukua masaa mengi.
Masaa mengi, ya.
Lisali moja mawili kwa siku, sio masaa. Tuna masaa 24 ndani ya siku. So masaa yote 24 utakuwa unafikiria tu hela, unafikiria watoto, unafikiria ada, unafikiria vikoba.
Ili watoto, ya.
Kuna muda your mind has to stay still, ifikirie vitu vingine ambavyo vitakupa furaha. Kwa hiyo sidhani kama ni sababu eti kisa tu sasa hivi tunatafuta hela. Inabidi uwe unafanya kwa kiasi, unapumzika, akili inapumzika, unafanya vitu vingine.
No.
Wapunguze na vikoba pia.
Ya.
Vikoba
Marejesho.
Ya.
vinatusaidia.
Kwa mpenzi wake arudi nyumbani anajaribu kuwa romantic, anawaza
Vinatusaidia.
Ya.
marejesho, anawaza vitu kadha wa kadha.
Ya, naona anampotezea muda.
Kwa hiyo vinakuwa vinaona anampotezea muda.
Inategemea mahusiano yenu yakoje.
Na kwa upande wa watu ambao mahusiano yao yamejengwa juu ya vitu. Yaani mwanamke anakaa na mwanaume kwa ajili ya hela, mwanaume anakaa na mwanamke kwa ajili ya hela.
Sasa hao ni special case. Hao ni special case kabisa. Kama mtu uko kwa mtu kwa ajili ya kitu, obviously kile kitu kikiondoka utakuwa huoni umuhimu wake tena.
Huo ni muhimu wake, ya. Kwa sababu ile drive iliyokupeleka pale inakuwa haipo tena.
Haipo kwa wakati. Ndio mara nyingi vitu kama hivyo huwa havilast. Vinaweza kukaa miezi kadhaa vinakufa. Kwa sababu vitu, yani ukishajenga kitu juu ya kitu, kuna siku kitu kitatoka. Hakiwezi kukaa muda mrefu. Utaanza kumchoka.
Unahisi siku hizi wanawake wengi wanalala na wanaume ambao wanawatamani au ambao hawawatamani?
Inategemea wanawake wa namna gani tunaongelea hapa. Kuna wanawake ambao yeah,
Kwa hiyo the majority ya wengi sasa hivi generation
Yeah.
majority.
zetu siku hizi majority yetu wanalala na wanaume ambao wanawatamani, na vijana wengi.
Naongea na vijana Gen Z.
Vijana Gen Z.
Yeah.
Kwa sababu tunasema kama mtu akilala mtu ambaye anamtamani rahisi sana kufika kwenye kilele na orgasm.
Yeah. Yeah.
Yes, nahisi wanawake siku hizi wanalala na wanaume ambao wanawatamani, wanaume ambao wanawavutia au kuna vitu vingine vimeshaingia katikati hapo.
I think kwa generation ambayo tuko sasa hivi tuko kwenye survival of the fittest. So kwa hiyo hata sisi wanawake kabla ya kuingia kwenye mahusiano Siingii tu kwenye mahusiano kwa sababu nampenda huyu mtu au namtamani huyu mtu. Tayari kichwani kwangu nakuwa na vitu vyangu ninavyovitaka.
Yeah.
Nishajijengea kabisa mtu fulani nitakuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu ya A, B, C, D. Kama visivyo work out, I'm leaving.
I'm living.
Ndo mahusiano ya siku hizi, sio kama zamani.
Nita benefit na nini kutoka kwake?
Zamani wazazi yani nita benefit na nini? It's a survival of the fittest. Mtu ambaye atanisaidia mimi akilini kwangu, unajua kitu fulani anatakiwa kiwe hivi, ndio niko naye.
Hela.
Yeah.
Yeah.
Na sababu nyingi ambazo zinafanya wasichana kwenye mahusiano siku hizi, it's either hela au yuko vizuri on bed, labda anakujali pia, ndio sababu zetu, muonekano.
Yeah. Niko vizuri, yeah. Mwonekano.
Hivyo ndio sababu za wasichana wengi kwa kwenye mahusiano.
Yeah.
Sio kama zamani. Zamani mtu ataingia kwenye mahusiano na mtu, yeye anafikiria tu kuprocreate.
Yeah.
Mzazi anaangalia huyu mkaka katoka kwenye familia gani, familia yake ikoje, wanaishije, ndo anafikiria kichwani kwake. Anajua nikishazaa na huyu, watoto wangu wataishije. Lakini siku hizi wasichana wengi hatufikiria hayo mambo.
Utaishi vipi? Yeah.
Yaani hatuna kabisa hayo mawazo, hatuna fikiri
Na unakuta mapenzi ni swala la mwisho kabisa. Kwenye vinatangulia kwanza zile needs zake zingine, then ndo vinakuja.
sana. Anazipanga kabisa.
Yeah.
Bora nilie kwenye hama kuliko kwenda kulia kwenye baskeli.
Kwenye baskeli, yeah.
Nakwambia, I'll better cry in Dubai. I'll better cry in Dubai.
Yeah.
Yaani ndo sisi wasichana wengi tuko hivyo, asilimia kubwa. Siwezi kusema ni wote, kuna wengine bado wanafuata ile misingi, wengine bado wanafuata hiyo misingi, ila asilimia kubwa ya wanawake siku hizi tuko hivyo. Tunaangalia what are you bringing to me, kama nyinyi mnapotuuliza what are you bringing to the table.
Yeah. Lakini hiyo pia inakata cross pande zote mbili. Hata wanaume nao wanaenda, wako wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya vitu fulani,
Ya vitu fulani.
Yeah, uko
Kiingia.
Nahisi kwa
nasema
Yeah.
wanaume kitu kikubwa ambacho mnaangalia labda ni muonekano wa mtu.
wanasema mwanamke mzuri ni sawa sana mume mwenye hela.
Muonekano.
Yeah.
Unaona sasa.
Yaani inakuwa ilivyo yani. Wao wanaume wanakuwa wanaangalia uzuri wa kuangalia na nini, alafu kwa
Tunarudi kule kule.
Yeah.
wanawake sawa wanakuwa wale.
Alafu unashangaa vijana ana date wasichana wazuri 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 wazuri, mtu anakuja kumuoa huku ni tofauti.
Nzuri, yeah. Kuja kuoa. Yeah, kwa sababu hiyo inakuja kwa sababu unakuta hawa ambao wapo kwenye peak unakuta hawana ile moral character ambayo wanaitafuta. Sawa, kwa sababu wengi wanakuwa ni vijana, kwa hiyo na yeye anakuja kwako katika kile heat of the moment. Kwa ile moment ikipita sasa, kila mtu anarudi kwenye ground set.
Okay.
Sawa? Na ujue tunavoenda, tunavokuwa, mwanaume anavotoka miaka 25 kuelekea miaka 40 ndio anazidi kuwa kijana.
Yes.
Sijui unanielewa. Na mwanamke anavotoka miaka 25 kuendelea ndio anavyozidi kuonekana amepitwa na wakati ama anakuwa mzee. Sawa, kwa hiyo hiyo tofauti hiyo ndio inayokuja kuchagua sasa.
Alafu pia wanaume pia tunaogopa threat kwenye nani, kwenye ndoa.
Yeah.
Unajua mwanaume anataka awe ndani ya domain yake inabidi anatawala.
Yeah.
So ukiwa na mwanamke mzuri anakuwa ni threat kwako wewe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuwa unawaza vipi huyu anaweza kanikimbia au akafanya nini?
Nitaweza kweli kumwambia huyu
Kwa nini simtafute tu average hapa ambayo mimi nakuwa na uhakika naye, mimi ndo boss nyumbani, siwezi akaniacha, aweza akafanya nini.
chukua kawaida ili nikimwambia yeah, mimi ndo boss nyumbani.
Lakini nikimchukua mzuri huyu, bwana atanisumbua akili kwa.
Atakusumbua kichwa.
Kwa hiyo hapa tunakuja kugundua pia tatizo lingine hapa ni confidence.
Yes.
Kweli.
Yeah, pia confidence ina play part kubwa sana kwenye reproductive health. Kwa sababu confidence ya wewe mwenyewe, confidence inaanza na wewe. Wewe mwenyewe unajichukuliaje, unajiona vipi? Kwa sababu kama ukijiona wewe mwenyewe ni wa thamani, hata mtu atakaye kuja thamani yako itakuwa ya kwanza, alafu ndio itakuja ya kwake.
Ya kwake ndo itaongezeka ya.
Kwa hiyo hata hiyo kusema kwamba mwanamke mzuri atanikimbia, atafanya hivi, kwa sababu your confidence of yourself kwamba unahisi kwamba nina uwezo wa kuweza kumiliki huyu mwanamke na uwezo wa kumuongoza. Kwa hiyo hiyo pia confidence tunakuja kuona pia ni tatizo, yeah.
Ni tatizo, ni changamoto kweli.
Na vipi mahusiano ya kudumu haya ambayo tunayazungumzia haya, mtu ambao tupo committed labda kwenye ndoa na nini, unahisi anakuwa na baada ya muda fulani labda mahusiano ya kudumu yanakuwa yanapelekea watu wengi desire zao kupungua, matamanio kwa wapenzi wao.
Pungu. Yeah.
Kwa mtu umekaa naye mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, miaka 7, uone kwamba baada ya muda fulani hivi matamanio yanapungua pande zote mbili.
Yeah.
Mwanaume anaweza akapunguza matamanio kwa mke wake, lakini mwanamke naye akapunguza matamanio kwa mume wake, na ikapelekea baadaye watu wasifike kwenye hivyo vilele kwa sababu matamanio yanakuwa yameshaisha.
Matamanio, yeah. Na mwanamke naye hivyo hivyo. Ile, yeah.
Sina uhakika sana, nashindwa kuliongelea hilo, lakini kwa watu ambao nishawahi kuongea nao ambao wako kwenye mahusiano ya muda mrefu, hata juzi nimeongea na mtu mkaka akasema yes, kuna wakati unaweza kuwa na mwanamke wako ndani unaona tu kama ni cha kawaida, yaani unaanza kumuona wa kawaida, unaanza kumzoea, Lakini yeye anasema mimi kutokumzoea mwanamke wangu kuna sababu nyingi ambazo nafanya.
Yeah. Kwa kawaida, yeah.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo nafanya ili nisimzoee, kama kufanya mapenzi sehemu tofauti na nyumbani, kusafiri, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwenda date, yani ku introduce new things kwenye mahusiano kunaweza kusaidia.
Dates, kwenda dates, kwenda wapi?
Na kuna article iliandikwa kuhusiana na rais wa Marekani Biden aliulizwa kuhusiana kwa nini mahusiano yao yalikaa kwa muda mrefu, akasema good sex ni mojawapo ya factor ambayo iliwasaidia kukaa kwenye mahusiano muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo hata watu ambao kwenye mahusiano ya muda mrefu wasifanye kama sex ni jukumu, yani wafanye kama ni kitu ambacho kitawafanya wawe pamoja kwa muda mrefu.
Yeah. Waunganisha, yeah. Maana ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawaweka pamoja.
Kiunganishi. Yes.
Na sex inakuwa hivyo kwa sababu sex ni yani unashuka at your lowest. Yeah. Yani unapokutana na mtu unakuwa at your lowest. Yeah.
Exactly.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaongeza more connection na kila kitu.
Yeah.
Kwamba mtu anaweza akakuvumilia udhaifu wako ukiwa at your lowest, huyo ni mtu ambaye unaweza ukakaa naye kwa muda mrefu.
Yes.
Lakini pia tunadhani pia kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kudumu pia. Kwa mfano sisi wanaume tukishaoa tunapata vitambi, tunajiachia, unajua.
Yeah.
Najiachia.
Badilika, yeah.
Kwa ile tulivyokuwa kabla mabachela, alivyokuwa anaenda gym, anaeat gym, walikuwa wanaweka mwili vizuri, wananyoa vizuri, wanafanya nini, yote vinakuwa vinapungua.
Yeah. Yeah. Yeah, anajijali, ana nini?
Kwa wanawake pia wakishakuwa kwenye ndoa wanajiachia sasa, alivyokuwa anavaa sexy sexy vile, alivyokuwa mwili unajiachia unakuja.
Yeah.
Kwa nadhani inakuwa inapunguza matamanio kwa mwingine. Kwa hiyo ukimwangalia mtu ulimpenda mke wako alikuwa labda slim na nini, English figure. Tena baadaye unakutana baadaye ni ameshakuwa kabadilika, au ulimpenda mke wako anavaa katika namna fulani, tena baada ya kufika umri fulani anaanza kuvaa hivi, au ulimpenda mwanaume hana kitambi ana six pack, then baadaye unakutana na kitambi.
Badilika.
Kwa hiyo automatic ndani haya matamanio yanapungua. Kwa hiyo matamanio yakipungua, hata kufanya mapenzi mara kwa mara pia kunapungua, na hata chances za kufika pia hata kwenye kilele nako zinakuwa zinapungua.
I think pia hapo naweza nikaongezea swala kwenye ku maintain miili yetu. Unajua ukiwa unajipenda we mwenyewe ulivyo, I'm so sure you will take care of yourself. Kuanzia namna gani utakuwa unafanya mazoezi, utakuwa unakulaje, utakuwa unavaaje. Either umeolewa, either hujaolewa. Hata kama watu ambao tayari kwenye ndoa na ile wanajamisha, mimi nishaolewa bwana, huyu ni mali yangu, huyu ni mume wangu, huyu ni nini. Don't get comfortable. Yani don't get comfortable.
Yeah.
Mwisho wa siku unaanza kulalamika kwa nini mume wangu anachepuka, kwa nini mke wangu hatulii ndani, anatafuta aendesha pikipiki, si boda boda.
Yeah.
Kumbe the problem is you. You got comfortable the moment umeolewa au umeoa. Ukaona mimi jamani huyu ni wa kwangu tu peke yangu, nimesha settle.
Tayari nishaingia, kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo ukiwa unajipenda, either mwanaume yupo au hayupo, you'll take care of yourself. Utakula sawa, utafanya mazoezi, utakuwa very good, utakaa sawa.
Nadhani wengi wangefanya hivyo pia tungepunguza changamoto za desires. Unajua watu mnakutana ushajiachia, unapoteza muonekano, mwenzako anashinda kukutamani, na tafuta zile figures nje, anaanza kuzitafuta ambazo alikuwa anazipenda huko nyuma, ataanza
Yeah. Yeah. Teza muonekano. Yeah. Yeah. Vitu ambavyo alikupendea anaanza kuvitafuta nje sasa.
Ni kitu kibaya sana ku get comfortable.
kuvitafuta nje hivyo pia.
Sehemu yoyote kwenye maisha usha get comfortable, it's a bad thing. Either kwenye mahusiano, either kwenye kazi, kwenye kitu chochote ambacho unakifanya, usha get comfortable, it's a worst thing to do. Don't get comfortable.
Na ndio maana huwa wanasema muendeleze uchumba hata mkiwa kwenye ndoa. Yeah. Kwa sababu kipindi cha uchumba ndio kipindi ambacho mnakuwa pamoja zaidi, mnatoka
Kabisa.
Wachati sana.
pamoja, mnachati sana. Kwa hiyo mnatafuta namna ya kuweza kuviendeleza vile vitu. Yeah.
Exactly. Yeah. Tusijichukulie poa watoto wa kike, especially wanawake ambao wana ndoa tayari wana.
Lakini hata kwa wanaume pia nayo ina nani, kwa sababu kama ulivyosema awali kwamba mapenzi ni kama kucheza mpira. Kila mmoja anamtegemea. Beki asipofanya kazi yake kwa ufasaha tutafungwa.
Exactly.
Lakini pia striker asipofanya kazi yake kwa ufasaha hatutashinda. Kwa hiyo kila mmoja anamtegemea mtu. Kwa hiyo hapa sasa ni kutengeneza namna ambayo kila mmoja atakuja na kitu mezani ambacho kitakuwa baadaye kitafanya mahusiano yetu yatakuwa healthy na hata kuendea kwenye matamanio pia tutaboresha.
Kila mtu ana nafasi yake. Exactly.
Yeah. Nadhani sasa tuna move kwenda kwenye part ya pili ambayo ni excitation.
Hapo ndo fundo yupo, ndo kila siku anafundisha humo ndani.
Sehemu yake sasa.
Mambo ya foreplay.
Yeah, hapo sasa ndo penyewe. Ambayo excitation sasa ndo pale sasa matamanio yameshafika hatua ya juu sasa, mwanamke sasa anatamani sasa kukutana na mtu au mwanaume anatamani sasa kukutana na mwanamke. Twende kidogo hapo, tuambie kidogo.
Kwenye foreplay hapo nadhani hapo ndo nani penyewe.
Ndo mambo yangu yenyewe.
Yeah.
Mambo yako mwenyewe.
Najua mwanzoni nilianza kuongelea kuhusu sexual reproductive health, nikafanyika interview na TV fulani hivi, nikaanza kuelezea mambo ya foreplay.
Yeah. Yeah. Ndio.
In comments za watu utasikia sasa mimi nianze kumfanyia mtu foreplay akati akili yake nawaza kikoba, au nianze kumfanyia mtu foreplay sijui usafi wake, najua vitu kama hivyo.
Yeah.
So changamoto kubwa ambayo iko kwenye excitement ni kwamba unaweza kuwa yuko very excited kufanya mapenzi, lakini kichwani kwake kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hata mwanaume akufanyia foreplay ya namna gani, hauwezi kupata ile arousal kabisa.
Huwezi kusikia. Yeah.
Na pia tunapata changamoto kwa watoto wa kiume na wa kike kwenye hygiene. Foreplay inahitaji sana hygiene.
Yeah. Hygiene, yeah.
A good hygiene is important. Kwa sababu mwanamke sio kwa usafi wa nje, hata wa ndani. Mimi nikishajua mwanaume wangu anahangaika hangaika, mimi siwezi kumfanyia foreplay.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nitajisikia vibaya. Same apply to mwanamke. Kama mwanamke sio ambaye ni ametulia, unajua kabisa this is my woman. It's so hard for a guy kusema amfanyie foreplay ile nzuri kabisa from the head to the toe, kwa sababu foreplay haikai tu sehemu moja kama tunavyofahamu, kama kwenye private parts peke yake, hapana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So usafi wa mwili na wa akili na kila sehemu ni cha muhimu sana kwenye foreplay. Ni kitu cha muhimu sana, kitasaidia mahusiano ambayo mnayafanya kwa wakati huo muweze kufika kwenye arousal na mfike kwenye another part.
Yeah. Kila mmoja aweze kuenjoy.
Na kila mmoja aweze kuenjoy.
Yeah.
Na ndio maana mimi huwa na insist sana hata kwenye duka langu. Siku ambayo nafungua duka nisema mimi nafungua duka kwa sababu I want watu wapende hygiene, watu wapende usafi.
Yeah.
Kwa hiyo dukani kwangu product nyingi ambazo niko nazo pale ni kuhusiana na usafi tu.
Safi. Yeah. Safi, yeah.
Mambo ya shaving creams, sijui shaving kits, na vya kujioshea uke uwe msafi.
Yeah. Yeah.
Yani hivyo. I just want people to take hygiene so important.
Kwa hapa tunakuja kuona kwamba usafi una play part
Na
Una play kubwa sana.
kubwa sana kwenye yeah.
alafu na wanaume wengi sana kuwasikiliza, changamoto kubwa ya wao kuogopa kufanya foreplay, huko wanasingizia kwamba hawajui mwanamke huko usafi wake ukoje,
Yeah.
Exactly.
kwamba kwa nini nifanye hichi kitu wakati kwa mwanamke ambaye sijui kwamba usafi wake ukoje, anajioshaje, au mwanamke huko ana na nini huko, kidogo inakuwa inawapa changamoto.
Yeah.
Na nadhani muda gani sasa labda kwa wanawake nyie mkifanyiwa foreplay kwa muda gani ambao mnaweza kusema kwamba hapa mtu anakuwa yuko tayari on average? Siwezi kusema wanatofautiana najua, lakini sababu kuna wanaume wengine akafika hapa nifanye dakika 2 tu nimguse
Wanatofautiana kweli.
Yeah.
guse hapa tayari hivi au
Mimi nasemaga at least 15 to 30 minutes. Yani kwa dakika 15 mpaka 30 hapo at least umemwandaa mtu kuanzia kiakili, umeshuka taratibu mpaka mwili mzima.
Yeah.
Kwa sababu hutakiwi kumgusa sehemu moja, sehemu zote.
Yeah.
Kwa sababu nyie watu wawili ambao mnapendana, unamwamini mpenzi wako, unajua ni msafi na ni mpenzi wako peke yako, unamwanzia sehemu zote za mwili wake.
Yeah.
Na ndio maana kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, mwili wako wote ni vitendea kazi kwa wakati huo, kwa wote ulivyo.
Tende kazi, yeah.
Kwa hiyo kama mwanaume inabidi uinvest from the head to the toe. Unajua, umjue mwanamke wako, hujue sehemu zake ambazo ziko sensitive ni zipi, uende nazo, inasaidia sana. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 mpaka 30 hapo unaona kabisa hapa tayari ameshalegea, you can go to another step. Yeah.
Na hapa sasa tunakuja kwenye kitu kingine ambacho ni mtu kuweza kujua mwili wake.
Kufahamu. Yes, watu wafahamu miili yao kabisa. Mimi kuna huwa napostiki sana Instagram pia, nasemaga kama mwanamke fahamu mwili wako. Si kunaweza tukaa nyumbani ukajigusa hapa na hapa ukaona wapi ni wapi, au kama unaogopa kujigusa mwambie mpenzi wako, si mtu ambaye unamwamini mpaka umeamua kuwa naye kwenye mahusiano, means unaweza kuongea naye au kumwambia kitu chochote, anakugusa hapa anakugusa hapa, uone which are the sensitive part in your body, ili hata siku kuja kukutana na mpenzi wako inakuwa rahisi, naye anakuwa anajua mimi mpenzi wangu nikimgusa sehemu fulani, nikiweka nguvu sehemu fulani, hapa najua ndo penyewe.
Yeah. Yeah. Fulani.
Lakini kuna mtu hajui,
kwa unasema kwamba wanawake wengi pia nao hawajijui
hawajijui, mtu hajifahamu,
Yeah. Na ubaya sasa ni kwamba yeye hajifahamu lakini ana expect wewe ufahamu.
ndo ufahamu na kitu ambacho hakiwezekani, yani kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah.
Ndio maana hizi topics inabidi ziongelewe na tuziongelee zaidi kama tunahitaji kizazi ambacho kinajifahamu with informed informations, lazima tuziongelee hizi topic zaidi na zaidi.
Yeah. Yeah.
Na pia kujifahamu kwenye mwili wako itakusaidia wewe kama mwanamke.
Yeah.
Siku unaweza ukachukua kioo ukajiweka kwa sehemu zako za siri ukaangalia zikoje, zimekaaje, where the labia majora, where the labia minora, vulva imekaaje. Hata ikitokea tofauti yoyote au umepata tatizo lolote, inakuwa rahisi kwenda kwa daktari ukamwambia daktari, mimi juzi nilikuwa hivi lakini leo niko hivi, shida iko wapi?
Kwenda kwa daktari. Yeah. Yeah. Yeah.
Daktari anajua tatizo lako liko wapi.
Ila watu hawafahamu.
Ya, na hicho kweli kinakuwa ni changamoto kwa sababu watu wengi mpaka awe aidha anapata maumivu au anapata muwasho ndo ataenda hospitali.
Ataenda
Wengi
Lakini kuna vitu
hospitali, yeah.
hawajui wakiwa normal wanakuwaje mwili wao.
watu wengi hawajui kwamba akiwa kawaida, katika hali ya kawaida mwili wake unakuwa vipi, na kwa sababu kuna magonjwa mengine ambayo yanaanza hayana maumivu wala hayana dalili ambayo wewe unaweza ukaiona.
Exactly.
Lakini unaweza kukuta mengine ni kama uvimbe tu. Kwa mpaka uvimbe ule unakuja unashangaa umekuwa mkubwa na unashtuka, hey, kumbe unaanza labda maumivu na unashangaa, hey, kumbe kuna kipele hapa.
Kuna tatizo, eh.
Ya, kwa hiyo hiyo kweli ni ya muhimu.
Ni kitu cha muhimu sana. Lazima tufahamu miili yetu. Kama tunavyojua mkono wangu mimi uko hivi leo uko sawa.
Ya.
Kesho nikija kuona kuna tatizo hapo nitajua hili ni shida.
Na watu huwa wanaweka much emphasis kwenye sehemu zinazoonekana. Ya, angalie uso, sasa hivi naanza natokea chunusi.
Yeah.
Kumbe hapa kuna kitu ambacho kina shida Lakini sehemu miili yetu kwa ndani huwa hatuifahamu.
Anaanza kuhangaika nacho.
Ya.
Mimi ndio maana huwa pia na emphasize watu kwenda hospitali. Kwenda hospitali, kwenda tu kuna tatizo fulani, kimbia hospitali. Nenda hospitali kuonana na madaktari kwa sababu nyie mpo kwa ajili yetu sisi.
Ya, ni kweli. Ya.
Tusiogope madaktari, tusiogope hospitals, zinatusaidia. Na ubaya wa magonjwa ya wanawake anaweza kaanza taratibu, lakini ukilifungia macho baadaye linakuja kuwa tatizo kubwa.
Macho ya kwa tatizo kubwa, ya ni kweli.
Mwisho wa siku naambiwa unatakiwa ufanyie operation, sijui ya uterus, sijui kuna kitu gani kina uvimbe gani.
Ya.
Wakati toka mwanzo ulipoona hilo shida imeanza, ukaisolve mapema.
Ungeweza kuiwahi. Ya.
Yeah.
Na kuonaga kwenye posti zako mara nyingi ukiposti unasema wanaume tunawaumiza sana wanawake kwenye foreplay. Hivi unajua na wewe pia unaongea, nyinyi wanawake mnakuwa mnaongea.
Ya.
Hivi wanaume tunawaumiza sana kwenye foreplay wanawake.
Narudi pale pale kwamba wanawake hatufahamu miili yetu, kwa hiyo hatuwezi kumwambia mtu unatakiwa unishike sehemu fulani na wapi hutakiwi kunishika. So na inakuwa ngumu sana wewe kunifahamu mimi kama mimi sijakwambia mimi wapi nasikia raha.
Tuseme, ya.
Na watu hawaongei kwenye mapenzi, wasichana wengi na wanaume pia hawaongei na wanakuwa kama mabubu.
Ya.
Mtu akiona hapa anaumiza anakaa nacho kimya, akienda kwa group chat za wasichana wake huko ndo anaanza kuelezea, jamani nilifanya mapenzi na mtu fulani kaniumiza, lakini hajamwambia yule alimuumiza pale kwamba hapa niliumia uliponigusa hapa, ili hata kesho na kesho kutwa mkija kurudia ile tendo wasirudie kufanya kile kitu. Kwa hiyo kufahamu mwili wako na kumwambia mwenzi wako inaweza ikaondoa haya mambo na kuumizana na kumfundisha, kufundishana. Hamna mtu ambaye amezaliwa anajua kitu.
Anajua kila kitu, ya.
Kwa hiyo kuna kufundishana, kumwambia baby, ukinifanya hapa hivi mimi nasikia raha zaidi, hapa hapa hapajakaa
Hapa hapana.
Techniques zile ambazo unakuwa unafundisha, zile techniques zinabidi watu wawe wanajifunza pia, kwa
sawa.
Yeah.
sababu labda mwingine anaona kwa aggressive, anaweza akafanya kitendo kile kile lakini akawa aggressive ukamuumiza, au kuna mwingine akatumia mbinu ambayo ikaenda kumuumiza mwenzake badala ya kumsababisha apate raha akaenda na
Yeah. Aggressive, yeah. Yeah.
Ndio maana pia nitasema kwa wanaume wakati wa tendo be present, ili hata ukiona, yani ukiwa pale utajua kabisa hapa mwanamke wangu anasikia raha, hapa anaumia.
Present, yeah.
Kuna namna tunaona facial expression zake zilivyo, mwili wake ulivyo unavyoenda.
Yeah.
Yani ukiwa pale wakati wa tendo utajua hapa anamuumiza au hapa anasikia raha. Yani utajua tu mwenyewe kama uko present. Lakini ila kufanya tu na wewe umalize uondoke, huwezi ukasikia, huwezi hata ukaona kwamba hapa anasikia raha au hapa hapendi. Kwa kuwa present na communicate inasaidia.
Yeah. Kwa hiyo hapo tuna, yeah, communication tunaona kabisa ina play key
communication.
A huge part.
role hapa kwenye excitation.
Yeah.
Na insecurities zina play part gani kwenye foreplay?
Unajua miili yetu sisi wanawake au wanaume iko tofauti.
Yeah, tofauti, yeah.
Vulva ya mwanamke A haiwezi kufanana na B, haiwezi kufanana na C, haiwezi kufanana na D. Kwa hiyo kama mtu unahisi kwamba zile ambazo tunaona labda kwenye mitandao iko hivi, imekaa vile, imekaa vile, na ukatamani ya kwako hiyo hivyo hivyo, it's not like that.
Yeah. Yes, not, yeah.
Kwa hiyo mtu anakuwa na imagine mtu fulani nimeona kwenye mtandao vulva yake imekaa namna hii, basi mine has to be like that. Kwa hiyo anapata ile insecurity, of which is very bad.
Yeah. Insecurity, yeah.
Mtu inabidi afahamu kwamba the way you are ni uko sawa, kwa sababu sisi miili yetu inakuja in different form and shapes and colors and everything.
Yeah.
Kwa hiyo zile insecurity ambazo unazipata unapojiona, mimi labda mimi siko sawa kwa sababu niko hivi, uko sawa, you are okay the way you are. Sasa hizo insecurity weka pembeni, na zinaweza kukufanya zikakupunguzia raha.
Yeah, kwa sababu mwenyewe akasema kuna msemo mmoja alikuwa anasema kwamba unapoenda kukutana chumbani mwanamke na mwanaume, mwanamke anakuwa anafikiria kuhusu mwili wake tu, insecurities zake, lakini mwanaume anafikiria nitamridhisha huyu au
Mwili wake, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa na kitu chake
yani
Kwa kila, yeah.
tayari kichwani.
kwa hiyo kila kitu kipo kichwani, huyu anashindana hata sasa nikamridhisha kweli huyu, huyu anasema mimi hata sio atanionaje, lazima hata kwa kiza kidogo usinione kidogo apate.
Yeah. Yes, nione, yeah.
Tena sasa hivi hamna kuzima taa, kwa sababu unaweza ukazima taa kumbe mwenzako ana HPV, sijui ana manini huko mawati.
Yeah. Na ndio maana ya kipindi chetu ili kuweza kuwafumbua watu macho, na ndio maana hata kauli mbiu yetu inasema kuwa balozi wa afya yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukishajifahamu una uwezo hata wa kumwambia mwenzako kwamba hichi kitu fulani hichi hapana, au hichi tunaweza tukakifanya hivi.
Exactly.
Na ubaya ni kwamba watu huwa hawa communicate.
Yes.
Imetengenezwa mentality kwamba mwanaume au mwanamke ambaye anakaa na mpenzi wake akaanzisha hiyo mada, mwingine anaweza akahisi huyu atakuwa na watu wengi nje tu, kwa hiyo ana nini.
Na mtu fulani au.
Lakini ni mada ambazo ni very conservative, yani zinatengeneza, na huwezi ukaona umuhimu wake mpaka ambapo utaanza kuzitendea kazi na kuweza kukaa mkaweza kuongea na mta enjoy kabisa.
Yes. Exactly.
Na ubaya ni kwamba watu wengi wanakuja kwenye hizi foreplay wakiwa na comparisons za watu wengine. Yeah.
Ni mbaya sana.
Fulani alikuwa hivi, kwa hiyo na unalazimisha kwa yule na huyu afanane.
Na atakuwa hivi hivi, haiwezekani.
Yeah. Wakati kila mtu ana utofauti.
Hiyo ina nani sana kwa sababu mtu anakopa na kuna ex wangu mmoja labda wa nyuma huko alikuwa anajua kunishika huyu bwana, huyu bwana kwa akili
Yeah. Yeah. Umeshika hivi, yeah, mbona huyu hajui.
Na ndo ambayo inakuja inaharibu kabisa.
yake inakuwa ina
Hatutaki kucompare, yani comparison ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye mahusiano, especially kwenye tendo. Hutaki kucompare kabisa kwa sababu miili yetu inatofautiana, mawazo yanatofautiana, the way we act kwenye tendo tunatofautiana.
Yeah.
Ex wako na mimi hatuwezi kuwa sawa, au mimi siwezi kuwa sawa na ex wako kwa namna yoyote ile.
Sasa, yeah.
Kwa hiyo ukija pale wewe kuja na a clear mind kwamba we are starting afresh.
Yeah, ni kweli.
Yaani wewe akili yako ije empty kabisa. Kama we are just writing a new book. Tunaanza upya.
Yani kutana na mtu mwingine, huyu ni mtu mwingine, tunaenda vingine.
Tunaenda vingine.
Unaona sasa wanawake siku hizi sasa na vipi sasa kwa upande wa wanaume? Unajua hii foreplay inakuwa inakiwa mkazo tu sana kwa wanawake.
Mkazo kwa wanawake. Yeah.
Je, nyinyi wanawake pia mnaandaa pia wanaume au imekuwa kwa sababu wanaume muda wote
Wanaume.
Nyie si mmesema homoni zenu ziko high muda wote.
tu?
Homoni zenu ziko high muda wote.
Kwa hiyo yeye hana haja ya kuandaliwa.
Kuna umuhimu wake, kuna umuhimu wake, lakini utofauti wetu na nyie ni kwamba sisi ni manual, nyie ni auto.
Yeah. Yeah.
Ndio tofauti. Lakini pia nyie mnahitaji mnani foreplay.
Kwa sababu kwa mwanaume anasema anakuwa ni auto kwenye kama kwenda kwa mara ya kwanza. Hapo anataka kurudia tendo huko mbeleni, waga mara nyingi
Yeah.
Mpaka
anahitaji
Lazima muandae.
andaliwe.
vichochezi. Sasa kuna mwingine akishaona kwa sababu mara ya kwanza tu amefika auto tayari, gari ishaondoka tayari.
Yeah.
Mara ya pili tena anakuwa anakaa anasubiri automatic.
Unabweteka.
Kwa sometimes hata pia wanawake pia nao kuna foreplay pia kwa ya jiongeze kwa huko mbeleni huko,
Inabidi wajiongeze, yeah.
Yeah.
lazima atafute uchochezi, atafute nini na hivi na hapa na
Na ndio hapo sasa tunaporudi kwamba kuna communication. Lazima waongee.
Watu waongee.
Yeah.
Na mwanamke asibweteke, yani usimchukulie mwenzako poa kisa yeye amekuandaa wewe unamuona tu kawaida. Wote wanatakiwa waandaliwe kwa namna moja au nyingine inapohitajika. Yeah.
ushakutana na wewe umefanya hizi shughuli kwa muda muda kidogo. Kuna wanaume wengine wanaamini kwamba mwanamke anapokuwa anamwandaa yeye, anamchukua mwanamke kama ni malaya hivi. Ushakutana na comment hizo kwa watu wa kinani hivyo.
Yeah.
Unajua bado tuko kwenye generation ambayo watu wanaamini wanawake ambao wako vizuri sana, labda wanaofahamu sana mapenzi ni wasichana fulani hivi ambao wanatumika sana, labda ile mentality ambayo ni ajabu ajabu, lakini watu hawafahamu kwamba mtu ana mapenzi ni kitu kizuri, kukifahamu nacho ni kuna raha yake.
Yeah, tumika sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu akiwa yuko very informed na information nzuri kuhusiana na mapenzi akazifanyia, akazipractice, sidhani kama kuna ubaya wowote.
Yeah.
Yaani hamna ubaya wowote.
Kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye jamii na kinafanyika.
Kipo na kinafanyika kwa asilimia kubwa.
Na ubaya ni kwamba imetengenezwa kama ni kama kuna aibu kuongelea hayo mambo.
Hey, aibu ya.
Yaani mtu anahisi kwamba nikitokeza mbele nikaongelea nikaanza kujadili na mwenzangu hivi, atanihisi kwamba huyu ana tabia, ana watu wengine, ana hichi ana hichi.
Atakuwa ana tabia chafu.
Na sio tu kwa mtu na mpenzi wake, hata kwa jamii pia. Kuna hiyo, yani kwamba anayeongelea hivi anaonekana huyu bana, huyu ni tatizo.
Na shida, kuna shida mahala.
Yeah.
Hey, kuna leo comment siku moja kwanza amepostiwa Twitter lili hapa akasema, huyu mtoto huyu. Kumbe mtu akawa anatoa elimu tu, inawezekana labda yeye amejifunza kwa ajili tu ya
Lakini sidhani kama kuna ubaya.
Yeah.
familia yake, anatoa tu elimu kwa watu wengine, lakini kwa jamii inakuwa kwenye sehemu.
Na zinahitajika. Sasa ambacho utakishangaa mtu ambaye atakukomentia hivyo au ataongea hivyo, lakini baadaye atakaa, atagoogle, ataanza kusoma.
Ata practice nachojifunza.
Sijui umenielewa?
Ata practice vitu hivyo ambavyo mnafundisha.
Yeah.
Vyote vina umuhimu wake. Yaani kila kitu hapa duniani kilichopo kina umuhimu wake na vyote vinatakiwa vifanyike. Tupo kwa ajili ya hivyo vitu. Kama vile ambavyo kuna umuhimu wa kusoma, kuna umuhimu wa kufanya kazi, umuhimu wa kula, umuhimu wa kulala, hata umuhimu wa kufanya mapenzi upo.
Yeah.
Na ndio maana vina faida.
Yeah.
Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba sex inasaidia watu kupata better sleep, unapunguza depression. Na kumbuka mtu akiwa na depression hawezi kufanya kazi,
Kabisa.
Hawezi kufanya kazi,
Kabisa.
hawezi kutafuta hela.
yeah.
Kabisa.
Mtu akiwa na stress hawezi kulala vizuri, hawezi kuzaa.
Kabisa.
Yeah.
Unajua hawezi kuprocreate kwa namna yoyote.
Na ndo hapo tunaingia saa ingine wanasema kuna upungufu wa nguvu za kiume, kuna nini.
Kwa hiyo vyote vina umuhimu.
Saa ingine unakuta matatizo hamna, ni kwamba tu msongo wa mawazo labda mtu anao na nini inapelekea anashindwa kuperform, anashindwa kufanya nini.
Yeah. Yes, exactly. Like vyote vina umuhimu.
Unakuta mwanaume yuko vizuri tu anaweza akafanya jambo, lakini kutokana na mambo mengine ya mwanamke aliyokuwa nayo pia anaweza akawa yanapelekea.
Yeah. Amezunguka. Yeah.
Akamrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine.
Sasa kwa tunaelekea stage ya tatu sasa yenyewe ya orgasm.
Yeah.
Hasa kitaalamu wanasema orgasm mwanamke anaweza akafika katika namna mbili.
Yeah.
Namna ya kwanza inawezekana kwa kujichochea mwenyewe au kujichua, mwanamke anaweza akafika orgasm, au akafika orgasm kwa kutumia mapenzi na mwenza wake
Yeah. Yeah.
Na mpenzi wake.
kama ni mwanaume.
Mwenzake. Yeah.
Sisi tutazungumzia kwanza hii ya kufika na mwanaume.
Yeah.
Na mpaka afike orgasm lazima afanye mapenzi for some time. Sasa uchunguzi ulikuwa umefanyika wanawake mpaka akifanya mapenzi walau kwa dakika 12 mpaka 16. Dakika ambazo zinaweza kutumika kumfikisha mwanamke
Kileleni.
Kileleni.
aliyoandaliwa kileleni. Japokuwa kuna wengine dakika 1, dakika 2, wanatofautiana, lakini walivyochukua uchunguzi kaonekana kwamba average dakika 12 mpaka dakika 16 ndio mwanamke anaweza akafika kileleni.
Yeah. Average.
Lakini ameshapita hizo process za nyuma vizuri zile, ameshakuwa excited, nani, ameshapata matamanio.
Yeah, ashaandaliwa. Kwa hiyo saa ingine ambaye hajaandaliwa inaweza ikawa zaidi ya huo muda.
Na zaidi ya
Yeah.
Zaidi ya huyo muda anaweza akafika huko na kwenda, mwingine hata asifike kabisa.
Yeah.
Unahisi sasa kwa nini sasa kwa wanawake, labda tuanze sasa hapo. Kwa sababu wanaume dakika 12, sasa wakasema kwa wanaume inawezekana dakika 12 wengi wanaweza kufikisha bwana.
Yeah.
wengi wanaishaga 5 mpaka 7.
Yeah.
Kwa according to the research ambazo mimi nimesoma, wengi ni dakika 5 mpaka 7 unakuta hapo tayari kasha ejaculate ya kwanza.
Kwa hiyo huko mbeleni unaweza ukafikisha huko mbeleni, unapoelekea huko success huko mbeleni zinakuwa zinaongezeka.
Huko mbeleni inawezekana.
Zinaongezeka, yeah.
Kwa mtu ambaye anaenda nani ya kwanza dakika 5 mpaka 7, kwa hiyo ana chance kubwa sana
Bado anamwacha mwanamke wake hapo. Ya kumwacha
Kumwacha, yeah.
ya
Mwenzake akiwa
nyuma.
kumwacha
hajaridhika. Yeah.
akiwa ana hang hapo. Chance ni kubwa sana. Unahisi hizi watu kuangalia video za filamu za utupu zinaweza zikawa zinaharibu script nzima ya kufanya mapenzi na kufika kileleni?
Mimi naweza kusema hizi video za utupu kwa namna moja mwingine zina affect sana saikolojia za watu wengi sana sana sana, kwa sababu mtu anakuwa tayari anakuja na picha yake ya how sex has to be kwenye akili yake, anajua kabisa, yani mimi hapa kwa sababu nishaona video fulani anatakiwa afanye ABCD, akiingia kwenye tendo nalo anataka iende hivyo hivyo kama ile script ilivyomuonyesha, of which haiko kama hivyo.
Yeah. Kama script ilivyomuonyesha, yeah.
Ndio maana tunasema ukiingia pale kwenye tendo, nyie ni watu wawili tofauti na wale watu ambao nyie mwangalia ni wengine tofauti.
Yeah.
The way wao uta participate kwenye tendo ni tofauti na wale ambao umewaangalia.
Na wale wanaofanya.
Kwa hiyo itakuja kuaffect wewe hata ukija huku, ile script isipoenda vile unavyotaka, katikati tu utajiona kama hapa nimehang, niko sehemu ambayo sio.
Yeah.
Akili inaanza kuwaza vitu vingine, unaanza kutoka kwenye mchezo mzima. So inaweza kuwa ni mojawapo ya kitu ambacho kina affect sana watu. Kwa hata kama ni mtu ni mfuatiliaji sana haya mambo, kwa namna moja au nyingine usifanye kwamba ni script ambayo unatakiwa uifuate, uende nayo vile.
Nifuate.
Zina affect sana mahusiano ya watu wengi mno.
Kwa mtu anakuja kwenye tendo akiwa tayari ana picha yake kwamba lazima nifanye kama vile, na unakuta kwenye zile picha nyingi zinaonyesha mtu anafanya kafanya kitendo kwa lisaa dakika 45, of which ni uongo.
Ana picha yake tayari. Of which ni uongo, ni uongo.
Kwa mtu mwingine na yeye akiona mimi nafanya dakika 5, anaona bana nina upungufu wa nguvu.
Anaona kama anakosea.
Ndio inapelekea watu wanaanza kutumia dawa na nini.
Yaani wale
Ile kabisa.
Yeah.
watu wanakuwa wamelipwa, ukweli ni kwamba watu wanakuwa wamelipwa, ile ni kazi yake. Mtu anakuwa amelipwa, anapewa madawa ya kutumia, labda unakuta labda sometimes wanapewa vitu vingine ambavyo vinavichochea hivyo vitu, of which unakuwa navyo kwa wakati huo huna.
Kazi yake, yeah. Una, yeah.
Kwa hiyo ukitamani uende sawa sawa na wale, ni uongo, haiwezekani.
Na ile pia ni video imerekodiwa, kwa hiyo wanaweza wakaedit, wanakati,
Yeah.
Wameedit, wanakati, wanaongeza spidi,
wanafanya nini, yeah.
Exactly.
Yeah.
wanatumia madawa, wana
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Na vipi body count? Unaongeleaje body count?
Body counts bwana. Inategemea na watu. Unajua kuna watu ambao pia hata wasemagi body counts zao. Na pia inaweza kawa ina affect mahusiano kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu unakuwa the more unapokuwa umefanya kitu inaweza ikachochea wewe kuona kwamba kitu fulani kinatakiwa kiwe hivi. Yaani utakuwa na correction nyingi kichwani kwako. Yaani kuna namna wewe utakuwa tayari unataka mchezo wako uwe namna fulani, kwa sababu tayari ushapita kwa watu wengi wengi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kutumika sana napo inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kumfanya mtu asifike kileleni, kwa sababu akili yake tayari Kuna namna fulani anatamani mchezo uwe, anakuwa na compare na vitu kama hivyo.
Compare. Yeah. Wanasema ni kwamba yeye anakuwa ni sawa na yeye yuko chuo kikuu afu anakutana na mtu yeye yuko primary.
Niko primary.
Lakini kwa wanaume nasikia ni tofauti, the more mnavyo practice the more unakuwa vizuri.
Yeah.
Yeah, kwa wanaume hiyo anapo practice ndio anakuwa vizuri. Kwa wanawake sasa.
Anasema sex begets sex.
Ndio ubaya unapokuja. Lakini kwa wanawake ubaya ni kwamba unavyoendelea kupractice unaanza kuwa na comparison kichwani kwako.
Yeah.
Kuna mstari kwenye Biblia unasema usiachochee mapenzi hata atapokuwa, kwa sababu wanaamini kwamba ukishachochea, ukiendelea kuyafanya, ukiendelea kuyafanya, utaanza kucompare. Na I think one of the reason ya hata watu kuambiwa wao wasifanye mapenzi kabla ya ndoa ni hiyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu mtu anaingia kwenye ndoa tayari kashapitia watu wengi wengi.
Watu wengi.
Kwa hata yule mume wake kwenye ndoa akija akiwa tofauti na wale watu ambao amewapitia, atakuwa anaanza kuhangaika, ataanza kusema hapana, mume wangu anifikishi kileleni au mwanamke wangu anifikishi kileleni, anaanza kuhangaika.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio sababu inakujaga hapo. Kwa hiyo watu kujitunza kwao ni kitu kizuri. Kama unaweza kujitunza, jitunze.
Yeah. Kwa hapa tunaona kama body count pia ina
Yeah, body count ina
Ina impact
impact kubwa kwenye
impact kubwa sana.
kubwa sana.
mapenzi.
Na nani. Sasa kwa sisi wanaume wenyewe siku hizi mpaka watu matumizi ya madawa, matumizi ya nini, wanaamini, wanaume wengi tunaamini kwamba mwanaume ambaye anaweza kafanya labda tendo kwa muda mrefu akiwa aggressive, akiwa nini, ndo mwanamke anamheshimu, ana kama ameweka heshima na sasa sijui kwa wenyewe wanawake ikoje kwamba nyewe mnamheshimu mwanaume ambaye anakuwa hivyo au mwanaume hivyo, yaani wanaume wanavyofikiria hivyo ndivyo mnavyotaka au kuna utofauti?
Yeah. Refu. Yeah. Anamuona yeah.
Wanawake tunatofautiana. Kuna umri na umri. Kuna umri ukifikia, yani unaona mapenzi it's a good thing, lakini you want it slow, calm, you know, you want to feel your man, it's so aggressive person.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna umri ambao wanawake wanatamani aggressive people. Yani yuko kwenye mahusiano anataka mtu yule ambaye atampiga piga, atamzungusha, atafanya hiki.
Yeah. Yeah.
Yani heka heka chumbani.
Yeah, ekaeka ndio.
Lakini kuna umri ukifika, yani you just want it to be calm. Yani mwanaume akuandae vizuri, ufanye mapenzi. Lakini kuna nafasi, kuna wakati ule ambao unataka awe aggressive, lakini ile so too much.
Yeah.
So too much. Kidogo tu yani, not too much.
Kwa hiyo aggressivity inaendana, kuna muda inahitajika.
Inaendana na umri. Kuna wakati inahitajika. Kwa hiyo msikilize mwanamke wako ukiwa chumbani, unamsikiliza hapa.
Yeah.
Kuna ile baby anakuambia baby slow, baby harder, you know, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unamsikiliza mpenzi wako.
Okay. Na kuna magonjwa mengine, kwa mfano sasa hivi wanawake wengi wanasumbuliwa na magonjwa kama PID. Ya, ambapo kidogo analeta dalili mojawapo za maumivu wakati wa kujamiana. Unajua sasa hivi wanawake wengi wanasumbuliwa sana. Kwanza ni siku hizi unakuta mtu anafanya tendo pia anakuwa enjoy tena, anakuwa anapata maumivu.
Yeah.
Unajua pia mtu anapata hizo dalili inabidi afike hospitalini atibiwe mapema sana.
Yeah.
Kwa sababu unapokuwa unapata maumivu, chances zako za kuenjoy tendo inakuwa ni
Inapungua, yeah.
Ni ndogo sana, yeah.
ziko chini sana. Alafu pia na wengine wanachukua kama ni kawaida tu, ni kawaida kupata maumivu wakati wa tendo, na kidogo kama mtu ana changamoto hiyo pia inabidi afike tumie vilainishi pia.
Matendo, yeah. Afike hospitali. Yeah.
Yes. Najua kuna wanawake wengi unakuta mtu anakuambia nishakutumia hata DM mara nyingi sana, wanawake wanakutumia message, mimi niko kwenye mahusiano au ndoa zaidi ya miaka 5, lakini sijai kuenjoy tendo. Nyinyi mnasema kuenjoy tendo, mimi sijui hata kukoje.
Yeah. Ukoje.
Yaani hajui kuenjoy tendo kukoje. Mtu ana miaka 5 au 6 huko kwenye ndoa.
Yeah.
So wanawake ukiona unapitia hizo dalili, hizo changamoto, nenda hospitali. I'm so sure madaktari huwa mnaongeleaga hayo mambo pia.
Yeah. Yeah.
Kama mtu akija hospitali kwambia na shida ya tatizo fulani, sisikii ladha ya tendo, mnawasikilizaga.
Tatizo fulani. Yeah. Na hiyo inaweza ikawa ina visababishi vingi. Inaweza ikawa hata lishe tu, mtu ana vyakula anavyokula vinachangia hivyo.
Okay. Sana.
Mwili wake. Watu sasa hivi kuna epidemic ya watu kuwa na obesity. Watu ni wanene kupita kiasi. Unene unavuruga pia homoni zako kwa mwili. Kwa hiyo ile regulation tulikuwa tunaiongelea ambayo inaweza ikaleta hiyo cascade nzima mpaka kuja kukupa we hamu ya kufanya mapenzi na kila kitu. Ukishaivuruga ndio utakuja unakuta sasa hivi kuna prevalence kubwa ya wanawake wanakwambia, mimi si, yani mtu anakwambia mke wangu mimi hasikii kabisa hamu ya tendo, au mpaka nimlazimishe, mpaka nifanye hivi, mpaka nifanye hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vina play part pale. Kwa hiyo unapoona kuna shida yoyote kati ya hivi vitu, nenda hospitali uweze kuchekiwa.
Vichochezi hapo.
Na ubaya, magonjwa mengi ambayo yanaweza kaonekana kwa kipindi hicho, mfano kama alivyosema Dr. Frank hapo, PID huwa ina consequence mbaya. Baadaye inaweza ikapelekea mpaka ugumba, mtu asiweze kuzaa kabisa na kuleta madhara zaidi. Kwa hiyo pale ambapo mtu unaona kuna hali ambayo ni ya tofauti, Inabidi uweze kupata msaada.
Na uende hospitali kweli kabisa. Tuendelee kuhamasisha, yani watu wasiogope hospitali, wasiogope madaktari, waende hospitali.
Yeah.
Especially kwenye haya matatizo yetu ambayo yako sensitive ya uke, ya wanawake, watu waende hospitali wakutane na madaktari.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tusijitibie tu kukimya kimya, unaona tu ni tatizo la kawaida, unakaa nalo unalitunza.
Yeah. Yeah.
Kumbe ni shida.
Na saa ingine mtu anaweza kaona ni tatizo kubwa lakini akawa anaona aibu kwenda kunani.
Yes.
Je, una kipi cha kuwashauri watu hapo kuhusiana na hiyo mtu?
Mimi nasemaga sehemu za siri za mwanamke au za mwanaume ni kama vile mkono tu. Unapoongelea uume au uke wa mwanamke ni kama mkono, kama jicho, kama sikio, ambapo ukiona jicho limeumia utakimbia hospitali ukatibiwe.
Nakimbia hospitali. Yeah.
Ukiona umeumia mkono, umejikata na kitu, utakimbia hospitali ukatibiwe. The same applied kwenye other parts of our bodies.
Yeah.
Sio tu part fulani ndo unaipa umuhimu afu nyingine unaionea haya na aibu. Hapana. Zote hizi zina umuhimu wake. Wewe umepata kijipu kwenye uke, huwezi kufanya mapenzi.
Huwezi kufanya mapenzi bila.
Au utaona aibu kufanya mapenzi, au utaugulia, utaumia na maumivu yake sio madogo. Nenda hospitali kaonane na daktari, jielezee, usiogope.
Yeah. Yeah.
Mimi na mdogo wangu pale nyumbani anakuambia mimi si, yani hamna mwanaume atakaja kunionaga uke wangu kabisa. Na hata ukiumwa, hapana, hata nikiumwa siwezi kwenda hospitali.
Yeah.
Huyo ni mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. Yeah.
Imagine akija kukua atakuwaje?
Yeah. Kwa kuna gap ya elimu hapo
Ndio yeye ataanza kuficha ficha, kuna gap hapo.
Yeah, kuna gap kubwa sana.
inahitajika.
Yaani kama tunavyoona umuhimu wa kwenda hospitali kwa magonjwa mengine, tuone umuhimu wa kwenda hospitali kwenye magonjwa ya uke na uume na mengine kama hayo.
Kwenda ugonjwa. Yeah.
Tusifiche.
Na afya ya uzazi saa ingine inakuwa inasahaulika. Na hata ukiangalia kampeni ambazo zinakuwa zinafanywa, kuna vitu zinakuwa haziviongelei
Exactly.
Kabisa.
ama zinaviacha nyuma, ama vinaweza vikaongelewa lakini havitiliwi mkazo kama vitu vingine, na baadaye vinakuja kuonyesha vinaleta madhara makubwa. Watu wengine wanaishia mpaka saa ingine kupata makansa ama nini, lakini kumbe unge take initiative tu, step moja tu ya kujichunguza, ukajua mimi kawaida nikogo hivi, ungeweza kugundua vitu vingi.
Yeah. Mapema. Exactly.
Na ni watu wengi sana hawana hiyo tendency ya kujikagua.
Kabisa.
Yeah.
Hawana kabisa. Mi ndo maana watu wangu wa Instagram mi niko sana active Instagram.
Yeah.
Huwa nakumbushaga sana, jikague, jua mwili wako ukoje.
Yeah.
Kama unavyojua mkono, jua na uke wako ukoje, tofauti iko wapi, nini kiko cha tofauti.
Yeah.
Jua. Kwa sababu itakusaidia na kuwa na tendency ya kwenda hospitali after maybe hata 3 months, unapiga ultrasound, unaenda unakaguliwa vizuri.
Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo. Vina umuhimu wake.
Kwa body check up zina umuhimu sana.
Sana.
Na kuonaga unaelimisha sana kuhusiana na mambo ya safe sex. Mojawapo hapo unawaambia watu watumie matumizi ya condoms.
Yeah.
Condoms vipi sasa na enjoyment ya sex?
Enjoyment.
Najua bwana, likijaga swala la kondom, watu wengi wananipigaga mawe hapo. Watu wananipigaga sana mawe, inapunguza ladha tendo.
Yeah, sema zinapunguza ladha, yeah.
Mara mimi nitakulaje pipi na ganda lake, vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kuna umuhimu sana wa kutumia kinga. Hamna raha ya kufanya tendo kama unafanya wakati ambao unajua uko salama. Yaani kuna raha yake mno.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu imagine unafanya mapenzi, akili yako inawaza, nikitoka hapa sijui nitaenda kunywa P2, nikitoka hapa sijui nitaenda, yaani unajua akili yako inakuwa iko inawakawaka tu iko
Yeah. Yeah. Inafanya, yeah.
Nawaka
hivi. Hauko pale, akili yako inawaza the aftermath badala ya kuenjoy the moment.
Yeah.
Basi kama unashindwa kutumia condom, nendeni mkapime.
Ngapime, yeah.
Mkapime, play safe. Kwa sababu mwisho wa siku your healthy is your wealthy.
Yeah.
Ukiumwa wewe hapo umejikuta una maambukizi ya kitu fulani, akili yako itakuwa haitulii, haiwezi kuanza kutafuta hela.
Haitulii, yeah.
Kwa hiyo utakuwa unahangaika tu, unawaza hapa sijui inakuwaje, sijui inakufa lini, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, unajua?
Yeah. Na watu wanaangalia tu madhara yale ya papo kwa hapo kwamba nitapata ujauzito, lakini kuna magonjwa mengi ambayo yanakuja usipo practice
Yeah.
Exactly.
safe sex. Unaweza usipate ujauzito lakini ukapata HIV. Unaweza usipate ujauzito lakini ukapata kaswende, ukapata magonjwa mengine ya zinaa. Kwa hiyo safe sex ina umuhimu.
Ina umuhimu wake sana.
Sasa wewe unalikaunta vipi hilo swali ambalo wanavyokuuliza kwamba unakula pipi na ganda lake?
Ina ganda lake. Ukijua umuhimu wa afya yako na ukiwa unajijali na kujipenda, utajua namna ya kujitekea. Utaona kuna umuhimu wa kutumia kinga na kwenda kupima mara kwa mara. Kwa sababu afya yako wewe umeishika mkononi. Ukiumwa leo, kesho huyu ambao uli practice naye unsafe sex anaweza akakuacha akaendelea na mambo yake.
Yeah.
Yeye anaendelea kudunda huko, labda anaendelea kuambukiza watu wengine kaswende, gonorrhea, sijui genital warts, wewe huko huko unajitibu.
Yeah.
Mimi nawekaga session za Q&A on Instagram. Unakuta msichana anakutumia message anakuambia, Lily, nimepata genital warts, kavimba, yani kapata yale majipu yanakuwa kama majipu yanatisha, genital warts yale.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Nimepata huyu mwanaume na ameniacha.
Yeah.
Imagine, yani alivyojua tu kapata hiyo genital warts na kashaanza kupata hizo, zimeanza kuonekana,
Kamwache.
Lesions hizo.
Yeah.
mwanaume kamwacha, na ndio pale amemwambukiza.
Kamwache. Yeah.
Lakini kama yeye angeamua kabla ya kuanza kufanya naye mapenzi huyo kaka, nikaenda kupima au nikatumia kinga au nika practice safe sex from the beginning, asingeyapata yote hayo.
Pima. Yeah.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutumia kinga whether we like it or not, au kwenda hospitali kupima mara kwa mara.
Not, yeah. Yeah, na kujua afya yako ni kitu cha muhimu sana.
Afya yako ndo you're healthy, mtaji wako.
Afya ni mtaji. Anasema mtu mwenye afya bora anahitaji vitu milioni 1, lakini mtu mwenye afya yenye mgogoro anahitaji kitu kimoja tu,
Moja tu.
Unaona sasa.
afya yake. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukawa ukiwa hauna afya njema unawaza tu namna gani nitaboresha afya, lakini inaimpea uwezo wako wa kufanya kazi, huwezi kuzalisha, huwezi kuendelea kufanya majukumu yako. Kwa hiyo unaona namna gani afya ina umuhimu.
Ni muhimu sana.
Yeah.
Afya ni muhimu sana. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuikinga na kuijali, ifanyie hivyo. Usijiendekeze na haya mambo ya dunia yapo tu.
Yeah, dunia
Haya dunia yapo tu.
Yeah, ni kweli. Unatuambia nini sasa chochote kwenye kipindi chetu, kumshauri mtu mtazamaji anayesikiliza na kuangalia, unamwambia nini?
Mi siku ya leo nachoweza kusema ni kwamba tuendelee kujijali, tuendelee kutoa wigo au tuseme ni junction hii ya kutokuongelea masuala ya nani ya afya ya uzazi. Tuendelee kuyaongelea haya mambo kwa sababu the more we speak about them ndio itaendelea kusaidia jamii yetu. Kuna umuhimu sana sana kwenye afya ya uzazi.
Yeah.
Elimu ya afya ya uzazi ina umuhimu sana, si tu kwenye generation yetu hii, hata inayokuja. Tunatengeneza kizazi ambacho kitakuwa easier kuongea au kuongelea maswala na kujisaidia namna moja au nyingine. Afya ya uzazi imebeba vitu vingi ndani yake, sio tu ngono salama, kuna vingine ndani yake ambavyo ni vingi sana ambavyo ni vya umuhimu.
Yeah.
So tuendelee kuviongelea, tuendelee kupaza sauti kwa namna moja au nyingine, na watu tuende mahospitali mara kwa mara kujua afya zetu na kutumia kondom.
Yeah, okay.
Tumia kondom au nenda hospitali mara kwa mara kucheki afya yako.
Umekazia. Kucheki afya yako, kujua afya yako.
Yeah.
Yeah.
Jua afya yako.
Yeah, ni kitu kizuri sana hicho.
Na sisi kwenye kipindi chetu huwa tuna segment yetu, tunakuuliza swali. Nasema kama leo wewe ungekuwa kiongozi wa dunia au tuseme tu wa nchi yetu hii, ungewashauri nini watu vijana kuhusiana na swala zima la afya ya uzazi? Na
Kama ningekuwa kiongozi, kitu ambacho ningeshauri vijana ni kujali afya zao. Afya yako ni mtaji wako. Kwa hiyo jali afya yako.
hicho ni kitu kikubwa sana.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Kwa sababu kuna uchunguzi pia umefanyika, watu walikuwa wanajua watu ambao wanaumwa sana kwa muda mrefu, matajiri wale.
Yeah, matajiri, yeah.
Mtu akaenda akauliza kitu kimoja, je, uko tayari upoteze mali zako zote hizi ulizonazo uwe kapuku upate afya bora au ubaki na mali zako zote hizi uendelee na huu ugonjwa wako?
Yeah. Alafu ugonjwa wako
Wanasema zaidi ya 99% watu wakasema bwana, mimi hizi mali hazinisaidii kitu kweli.
nisaidie kitu, yeah.
Afya yako ni kitu cha muhimu sana.
Yeah.
Kuna muda, na ndio maana hapa tunasema kwamba afya ni kitu cha kujali. Tuna maisha, unaishi, unatafuta hela, unapambana na ndugu na nini, lakini afya yako wewe ndio cha kwanza. Wewe ukishaumwa, hivyo vingine vyote havina thamani.
Nakuwa vina thamani, yes.
Yeah. Ndio maana tulikuwa tunasema, kuna siku moja tulikuwa tunaongea hapa, tukasema kwamba vijana wengi ukiwa katika miaka 25, 30 hapo umri wa kijana unapambana, ambapo baadaye unapokuja kuwa mzee unakuta maisha uliokuwa unaishi pale yanaweza kukuchangia wewe usienjoy kile ulichokuwa unakitafuta.
Exactly, yes.
Ya ulali vya kutosha, huli inavyotakiwa.
Ufanye mazoezi, unaona tu kitu cha kawaida.
Baadaye ya ufanye mazoezi, nasema niende nifanye mazoezi, napoteza muda na nini na nini.
Ni muhimu sana sana sana.
Ya.
Tujitahidi, pia inakusaidia usizeeke haraka.
Yeah.
Ya.
Sasa tunamuona kwa tunamuona kama mtu wa miaka 19 bwana.
Tujitahidi.
Ya, na hiyo pia watu wanaweza kauliza.
Tukashangaa kumbe kama ameweza chuo mwaka 2017.
Ya. Ya.
Unaona kwamba
Ya. Huwezi yani tunaweza tukakupongeza pia, unaonyesha ni namna gani unajijali na unaijali afya yako.
unajali afya yako sana.
Kwa kweli tunatakiwa tufanye hivyo vijana, kwa sababu mwisho wa siku uko busy kwenye kutafuta hela, uko busy kwenye kufanya vitu vingine, lakini kama afya yako haiko sahihi, utakuwa unamtafutia nani?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nakuwa kuna umuhimu.
Unatafuta hela, mwisho wa siku unafanya kazi ya kwenda kuihudumia hospitali huko, kupeleka tu hela yako huko. Sawa, kuna namna moja au nyingine kuna umuhimu wa kwenda hospitali, lakini kwa ajili ya check ups za hapa na pale.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Lakini sio kwamba kwa sababu una tatizo fulani, umepata tatizo, na tatizo la obesity sijui, na tatizo la PID, na tatizo la kupata sijui gonjwa la zinaa.
Tatizo fulani, unapoteza muda na nguvu. Yeah. Yeah.
So utafuta hela lakini pia jitunze na tunza afya yako.
Kwa hiyo hapa cha point ya muhimu ni kujali afya yako.
Tunza. Na kujitunza. Kujitunza pia kuna umuhimu.
Yeah.
Ya, ni kweli kabisa.
Kujitunza na tubaki na ushamba fulani. Tusitake kujaribu kila kitu.
Ya, na maisha sasa hivi yamekuwa modernized sana. Kila kitu kinawekwa kwenye usasa.
Sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na ushamba fulani kuna vitu utakuwa haupambani navyo.
Yeah. Kwa hiyo ushamba
Kweli kabisa.
Vitakukinga.
unasaidia.
Unasaidia. Yaani kuna ushamba fulani ukibaki nao, kuna vitu utakuwa unasema ah, hapana, ushamba wangu umenifikisha hapa inatosha.
Nifikisha hapa.
Utaviacha. Kwa sababu vijana wa Gen Z wako kwenye heka heka za kujaribu kila kitu.
Yeah. Anasema ujana damu
Kila kitu.
Kila kitu.
inachemka.
Damu inachemka, anataka kujaribu kila kitu. Vingine unabaki na ushamba wako.
Ya, ni kweli kabisa.
Inasaidia. Haya, tunashukuru sana kwa kuwa nasi muda wote na
Asante
Nashukuru sana.
tunakukaribisha sana katika kipindi chetu. Tunaamini aliyeangalia kipindi hichi atakuwa na mengi ya kujifunza, na hii itakuwa ni episode ya ambayo watairudia sana vijana ili iweze kuwasaidia.
Asante. Nashukuru sana.
Ndugu mtazamaji, tunashukuru sana kwa muda wako wa kutenga kuweza kuangalia kipindi chetu. Leo tulikuwa na mgeni wetu Lillian Lema. Tunakukaribisha sana katika vipindi vyetu vinavyofuata uweze kuwa balozi wa afya yako.
kwa afya yako.
Afya yako. Asanteni sana.
Karibu sana.